Msiba ulipoisha hata 40 bado akamfuata mama amuoe.
Eh?
Sini akaanza ulinzi tena. Mwanaume akinisogelea, shemeji yako huyu, shemeji yako huyu. Akinisogelea shemeji yako, nikamwambia yaani umeniacha miaka 3 kuja kuniona hivi leo sikia shughuli.
Eh.
Ambia hamna shida, lakini lango lilonipeleka liko hapa.
Kwamba
Rohoni, yani alijua mimi lilonipeleka. Wakatengeneza mambo yao wanayoyajua, yule msichana akaenda kisimani. Kwenda kisimani kule akawa amegeuka kama chura, anaruka kama chura.
asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Leo nipo na madam ambaye historia yake kiukweli, wakati alipoanza kunigusia kabla ya kuwasha kamera, hata mimi mwenyewe imenistajabisha na ni mengi aliyoyapitia, ila kabla ya kuyasikia nikukumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shai. Madam, habari?
Salama.
Hongera kwa majukumu, pole kwa mitihani.
Asante.
Kwa wanafamilia wa Tiki TV nikupe nafasi ya kujitambulisha.
Sawa, naitwa Asha Asmani. Nimezaliwa mkoa wa Morogoro, kata ya Mikese, kijiji cha Newland. Kule wananitambua kama Asha Mbuzini, Mikese Fula wananitambua kama Mama Ima.
Sawa. Tambuzi zote hizo zina nyakati zake, kuanzia kwenye kutambua kama Asha mpaka kwenye Mama Ima. Tuweze kufahamu wakati unaanza kukua, safari yako ya maisha tangu unaanza kukua, ni mtoto wangapi katika familia, kielimu, mpaka kufika huku kwenye utambuzi wa Mama Ima.
Sawa, katika kuzaliwa mimi ni mtoto wa tatu.
Kati ya watoto?
Nilizaliwa katika watoto wa nne, mimi ni mtoto wa tatu. Kwa babangu mimi ni mtoto wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Nilizaliwa kijiji cha Mikese lakini nilikulia kijiji cha Newland. Ehe, kule nilikuwa naishi na babangu anaitwa Asmani Migela na mamangu alikuwa anafahamika kama Mama Asha. Ndani ya mwaka 2090, kwanza 2000 sijafika kwenye 90 na kwa sababu nimezaliwa 89, 91, 92, 93 nilipata furaha sana kuishi na babangu. 94 babangu akafariki. Kabla hajafariki yule baba amekaa kwao kama miaka 5 hajarudi Tabora. Babangu alizaliwa Tabora kijiji cha Igoeko. Akaja kule Newland kutafuta maisha, akakutana na mama. Basi mpaka mimi nikazaliwa mwaka 89, akakaa hajaenda kwao miaka 5. Alipokuja kwenda wazazi wake walimlaumu sana, walimwambia kwa nini umekaa mpaka umefikisha mtoto miaka 5 hatujamuona, hatujamjua. Kwa hiyo nenda mkapange tarehe ya ndoa, huyu mwanamke uje umuoe. Ukishamuoa uje tupe taarifa, kabla hujamuoa tuje tusherekee nini harusi. Babangu haliporudi hakumaliza miezi 3 akafariki.
Kwa
Ameumwa siku 3.
ugonjwa
Ni homa tu. Akawa anatoka jasho usiku kucha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu baba yule akafariki katika hospitali ya mkoa wa Morogoro.
ghafla.
Basi akazikwa kwa upande wa mama yangu, kwa sababu kipindi hicho simu zilikuwa hakuna, na ndugu wa baba akawa hawajulikani. Yaani hajui kwamba anawapata wapi mama, ndugu wa mumewe. Basi akazikwa tu kwenye familia yangu na mimi nikaendelea kukua na mama. Hatukubahatika hata ndugu mmoja wa baba kuja kunitafuta mimi wala mama. Mpaka ikafika mwaka 2001 mamangu naye akafariki.
Kwa
Naye ameumwa siku moja.
siku moja tu.
Siku moja ameamka, amelima, ametoka na hapo amesema anajisikia baridi, akaotea moto, ikafika saa 10, mikono ikawa inakaza, macho yanakaza, wakambeba kumpeleka hospitali ya Morogoro mkoa, naye akafariki. Yaani ugonjwa wa kufahamika. Amefika pale wakasema anaishiwa nguvu, ngoja tumwahi kumpiga drip la kuongeza nguvu, wakamtundikia drip akafa. Basi alipokufa naye tukamzika. Mimi nilikuwa naishi kwa bibi mkubwa. Baada ya mama kufa, bibi yangu mzaa mama kabisa akasema mimi nawachukueni wajukuu zangu nitakaa na nyie. Lakini mama aliacha mtoto wa miezi 3.
Na mdogo wangu tukachukuliwa tukalelewa na bibi. Yule mtoto mdogo aliambiwa kwamba aende akalelewe na baba yake kwa sababu zile gharama za maziwa kumwangalia mtoto ikashindikana.
Mm.
Kwa mimi tukawa tumekuwa tu na bibi, mwenzetu akawa nani Dodoma, yule mtoto alikuwa babake ni Mgogo, alikuwa Dodoma naye akaja akafa.
Mm.
Alivyokufa akazikwa huko kwao. Basi mimi nikakua mpaka nikafika Dar es Salaam.
Aliyefariki nani? Baba wa mtoto au mtoto?
Alifariki mtoto.
Ambaye mdogo wako sasa.
Ni mdogo wangu aliachwa na miezi 3.
Akafariki kwa ndani ya muda gani?
TB mwaka mmoja aliumwa TB.
Aha.
Akafariki naye akazikwa kwa babake huko.
Mm.
Basi tukabaki mimi na mdogo wangu na dadangu na kakangu walikuwa nao kwa babao. Mimi na mdogo wangu tukawa kwa bibi.
Mm.
Nimekaa kipindi hicho chote sitambui chochote. Mimi najua tu babangu ni mzee Asumani ambaye yule Mnyamwezi aliofanyaje aliyokufa.
Mm. Mm.
Sasa kadri ilivyokuwa anazidi kukua, watu wa mitaani na walikuwa wanaongea kwamba mimi nafanana na familia nyingine.
Mm. Mm.
Hapo shule ya msingi nilikuwa nasomeshwa na kitengo cha Faraja, ikiwa kwamba yatima sina baba wala mama.
Mm. Mm.
Faraja wananisomesha, nachukua misaada, naenda shule. Basi hivyo. Sasa siku moja nikawa narudi shule. Nikapita sehemu moja kwa mama mmoja, tukawa tunataniana sana. Akaniambia, Asha, dadako kapita sasa hivi. Mimi nikasema, ah, dadangu, nikajua dadangu wa kwanza.
Mm.
Nikakimbia sana, nikafika nyumbani nikamwambia bibi, dada yuko wapi?
Mm.
Bibi akaniambia, dadako gani kaja? Nikamwambia dada Fatuma sikaja, Malukinga akaniambia mimi dadangu kaja.
Mm.
Hamna dada kwa alokuja, labda kakutania. Nikamwambia sikubali. Nikaomba usiku uche.
Mm.
Mimi nikatoka na pale nikaenda wapi? Kwa yule mama. Nikamwambia mama, umenidanganya kwa sababu gani? Unasema dadangu kaja, katu dadangu hajaja, inakuwaje?
Mm.
Alichokisema yule mama akaniambia, a, dadako jana kapita.
Mm.
Ina maana wewe mwanamke wa Eva, sio dada yako? Nikaambia hapana, mimi yule sio dadangu kwa sababu sitambui chochote. Hapana.
Mwanamke wa Eva kivipi?
Yaani mwana huyo mdada alofanana naye alopita aloniambia dadangu ameolewa na mkaka mmoja anauza maziwa anaitwa Eva.
Mm. Aha.
Yeye jina yake ni Sara.
Mhm.
Basi mimi akaniuliza hivyo, nikamwambia hapana, mimi yule sio dadangu, mimi simjui. Akaniambia ngoja mimi nitauliza vizuri.
Mm.
Kweli mimi nikaondoka shule na akili yenyewe tena ikawa ya utoto.
Mm.
Basi mimi sikumfuatilia.
Mm.
Sasa akapita yule baba, yule mama akamwita, akamwambia wewe mzee Jaki, naomba uje. Akaja, akamwambia huyo ambayo ndo nimekuja kugundua kwamba yeye alinikataa.
Baba yupi? Kwa hiyo akapita baba yake na yule Sara.
Akapita yeye, kwa sababu hiyo nyumba yake mama ipo jirani na barabara. Huyo babake na Sara akapita.
Mm.
Alipopita akamwita, wewe mzee Jaki njoo.
Mm.
Akaenda. Hivi wewe huna mtoto kwa mzee fulani?
Mm.
Yule baba akapata kigugumizi.
Mm.
Na kuuliza, wewe huna mtoto kwa mzee fulani?
Mm.
Yule baba akasimamisha baskeli kwa madai yao yule mama jinsi alivyoniambia.
Mm.
Akamwambia kwamba mimi kweli nina mtoto yule mzee, mimi mtoto wake nimezaa naye, lakini mimi ni mume wa mtu.
Mm.
Kwa hiyo kama ni mume wa mtu, mimi siwezi kumkubali yule mtoto, naogopa nitafanyaje?
Mm.
Nitagombanisha nyumbani na mke wangu.
Mm.
Yule mama akamwambia, ah, sawa, lakini umekosea, yani damu yako kabisa.
Mm.
Yule baba akaondoka, akaendelea na shughuli zake, na mimi sikio nikawa nimetoka shule, nikawa naenda shule. Wale nani maaskari pale wanaokaa wanasimamisha simamisha magari wale matrafiki wakaniita, "Wewe Asha njoo."
Mm.
Nikaenda. Hawanijui jina, waliniita tu binti njoo. Nikaenda, ujambo, nikawasalimia, babako yupo? Nikaba babangu? Hapana. Babangu mimi mbona alishafariki muda mrefu? Babangu mimi haipo, babangu mimi kafa. Wale maskari wakaanza kucheka. Yaani watoto wa siku hizi jamani hawana hata adabu. Babake kafa, babake tulikuwa naye juzi kwenye kikao. Anasema leo babake kafa. Babake gani alokufa? Yaani watoto wa sasa hivi bwana. Basi mimi nikaondoka. Nilivyoondoka sikukaa kama mwezi hivi nikakutana na ule baba anaenda hiyo sehemu ninayosomea mimi, afu mimi natoka wapi shule.
Mm.
Yule baba akasimamisha, Asha simama. Nikasimama naye akasimamisha baskeli. Akaniambia, watu wanapokuambia kwamba mimi ni baba yako, Watu hawakosei, mimi ni babako kweli. Kaambia baba, mimi ni babako kweli. Sasa kwa vile akili yenyewe ilikuwa bado ya utoto, sikuweza kumuuliza maswali imekuwaje kuwaje, imefanyaje fanyaje. Mimi alivyoniambia tu babake, basi nikaichukulia ile ya ubaba. Ukitilia manani baba mwenyewe sijamfaidi, mama naye ndio hivyo kaniacha mapema. Kwa hiyo alivyoniambia baba, basi nikaibeba moja kwa moja kama baba. Basi nikakaa, yule mzee akawa anakuja pale shule ya msingi Fulwe kwenye kikao akiwa kama mwenyekiti wa Newland. Akifika pale ananiita, anatuma mtoto, anakuja darasani. Asha, unaitwa. Unaitwa na nani? Unaitwa na babako. Unaitwa na babako wewe. Basi ningefika pale namkuta yule mzee. Shikamoo, marahaba, ujambo, sijambo. Chukua 2000 hapa, tumia. Kipindi hicho shilingi 2000 kubwa. Shilingi 2000 kipindi hicho kama 20,000. 1000 inasimama kwenye 10,000. Basi mimi akinipa ile hela, kiukweli hali ilikuwa ngumu, mimi basi nakula tu miogo na wenzangu askilimu nini nini siri yangu. Sasa siku hiyo bwana, hawa Faraja wakaja. Walipokuja hawa Faraja nikaitwa. Majina mnaitwa, mnaenda kuchukua vitu. Mimi nikaitwa, nikatoka darasani nikaenda nikapewa vitu vyangu kwenye Faraja, hichi kitengo cha watoto yatima wanaotoa misaada.
Faraja ambao ni
Ndio alikuwa ananisomesha. Basi nikaitwa. Nilivyoitwa nikachukua vitu vyangu nikaondoka. Kufika nyumbani, ile darasa nilikuwa nasoma na mjomba wangu, mama mdogo wake wa mwisho. Akaniita. Alipofika nyumbani akamwita bibi. Mama, Asha amepewa zawadi, anasomeshwa na wale Faraja. Lakini mbona Asha na babake na anamuita anampa hela ya shule? Bibi, babake? Babake gani? Babake Jackson Chalo anamuita anampa hela ya shule, inakuwaje? Hey, itabidi awafikishie kina mjomba. Kina mjomba kwa kweli hii ilikuwa ni shida. Kina mjomba ilikuwa ni shida, walipopata zile taarifa wakaniweka chini, wakanikusanyia vilago vyangu, wakaniambia sisi tunamjua babako ni Asumani ambayo ndo amekufa. Sasa kama baba wa duniani unayemjua wewe na hatujui amekupa nani, basi beba vilago vyako fanyeje, uende kwa babako.
Kwa babako sasa.
Mimi kidogo pale swali lilikuwa zito. Niache hii familia niliyoizoea, niende kwa baba kule. Baba mwenyewe akaniambia mwezi mmoja huu ndio babako. Inakuwaje? Kwa kweli nikapata kigugumizi, mimi itabidi niombe msaada. Lakini kabla ya kupata hicho kigugumizi, zile siku za nyuma pale nilienda wapi? Kwa yule baba dadake. Nikamuuliza eti nasikia 1 2 3 inakuwaje? Akaniambia kwamba wewe sisi ni mtoto wetu, ila tu kaka aliogopa kwa vile na mke wake ndio hivyo 1 2 3, lakini wewe ni mtoto wetu. Mimi nikarudi sijamwambia mtu. Sasa hapo nifungashia vilago kidogo nikaogopa kwenda kuanza familia ambayo sijui, afu kuna mama kufikia. Nilikuwa nimeogopa sana sana. Nikaomba tu msamaha, nikamwambia basi mimi sifanye nini, akinipa hela yake sichukui, na akiniita mimi mtoto wake mimi nakuwa nakataa. Wakanambia ukataa hivyo hivyo kwa sababu sisi tunamjua babako Asumani. Basi ikaendelea hivyo. Yule baba siku akaja shule akaniita, njoo. Nikamwambia tu anayemwita, nikamwambia mwambie hana mtoto anayeitwa Asha, aende tu. Yule baba akaondoka, akawa na kigugumizi kuniuliza anashindwa. Basi ikaenda hivyo mpaka mimi nikaja nikamaliza shule. Nilipomaliza shule baba nikawa tu nimemkataa. Nikikutana naye shikamoo, maraba basi. Shikamoo, maraba basi. Sasa ikaendaenda kwenye 2005. 2005 nikawa nakaribia kufanya mtihani wa taifa. Kile kipindi ambacho nakaribia kufanya mtihani wa taifa, kwa kweli shuleni kunakuwa kuna michango mingi sana. Na hii michango yani inaweza ikatupelekea kiasi kwamba watoto wengi wakaharibikiwa kutokana na hii michango. Msichana mzuri umesimama umepiga pasi shati lako, unasimamishwa huna 400 ya chakula. Ukienda kuomba nyumbani, bibi sina. Ukienda kuomba huku sina. Mitihani nakaribia. Basi nikajikuta nimejiingiza katika yani kitu ambacho sijakitarajia.
Ilikuwaje?
Yani nikapiga mahesabu.
Unajua unapofikia kwenye umri fulani wa kuwa binti binti, wanaume wengi sana wanakutokea. Wataka kukwambia wanakupenda ni wengi sana. Wale wanaokupenda kiuzati wapo, wale wadanganyifu wapo. Lakini mimi nikajikuta nimeingia kwenye penzi ambalo ni mtu ambaye alikuwa ameonyesha upendo mkubwa sana kwangu.
Alianzaje mpaka ukaona huu ni upendo mkubwa?
Yaani kwanza alikuwa anatuma watu waje nyumbani, aje ajitambulishe. Nikiwa mimi bado sijafanya mtihani wa taifa. Lakini mimi nikawa nakataa. Taarifa zile zilifika mpaka nyumbani na wakamjua kwamba mtu fulani anataka kuja kuoa mtoto wetu. Lakini mimi nikawa nakataa. Lakini siku hiyo baada ya kukabwa michango na kila ninayemgusa sina hela, nilijikuta namkumbuka ule kaka na kumtafuta ule mshenga alikuwa anamtuma nyumbani. Nikaenda, yule mshenga akaniambia basi hamna shida, twende nikupeleke. Akanipeleka. Alivyonipeleka basi ni kitendo cha kusema kwamba haya usimcheleweshe sana. Mimi nikakaa pale, yule mbaba akanipa shilingi 5,000, mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani asubuhi nikaenda nikalipa michango yangu yote ya chakula na mtihani nikaufanya kwa shangwe kubwa, yani kwa furaha kama wanafunzi wenzangu wenye wazazi wao. Basi toka hapo nilipofanya huo mtihani na kuingia katika penzi la yule mtu, basi tukawa tumeshikana.
Yaani ilikuwaje mwanzoni wakati we binti hujui chochote na nini?
Yaani kusema kweli kipindi kile wanafunzi wa kipindi kile na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwanza tulikuwa wakubwa. Yaani mpaka naenda kwa ule mwanaume nilikuwa najua naenda kufanya nini na ninapata nini.
Ulikuwa unajua unaenda kufanya nini?
Na ndio kabisa yule mwanaume.
Na sisi tujue sasa ulichokuwa unakijua.
Yaani nilichokuwa nakijua yule mwanaume ananitaka mimi kunioa, lakini ananitaka kimapenzi. Na nikajua kabisa leo naingia katika dimbwi lake. Nyumbani kwake najua kabisa atataka penzi. Na mimi nataka hela nikalipe shule. Na kweli nilifanikiwa na yeye alifanikiwa.
Siku ya kwanza hiyo
Siku ya kwanza
unautoa usichana wako kwa sababu ya hela ya shule.
hela ya shule, mitihani, unasimamishwa msichana hela mitihani, mitihani huna.
Ilikuwa kipindi cha mitihani.
Mtihani wa taifa wa darasa la 7 2005. Basi nikapata ile hela nikaenda kutoa shule. Asubuhi yake nikaenda kutoa shule. Nilipotoa shule kwa kweli mwanzoni alinionyesha upendo mkubwa sana. Sana. Unanipenda yeye nakupenda. Nafanya mtihani wa taifa. Sawa. Ufaulu kwangu yani nilikuwa nishaona kabisa ni mdogo, ni mdogo, ni mdogo. Siwezi kufaulu kwa sababu kwanza kufaulu kipindi kile marks ni nyingi na ni ngumu tofauti na sasa hivi. Basi hapotoka na hapo ule bwana, mimi nimekupenda sasa hivi sihitaji, yani sihitaji nikuone na mtu aina yoyote. Mimi naenda wapi? Nyumbani kwenu kujitambulisha. Yule bwana katuma mtu kweli, akawa ametokea huko ku Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo Maji hapo Kibangu. Babake alikuwa mwanajeshi mstaafu, alinunua mashamba kule kijijini. Basi akaja pale akamtambulisha babake kwamba mimi nina mchumba nimempata, nataka 1 2 3 nioe. Kwa ukweli nyumbani walimpokea, ila changamoto kubwa ilikuwa kwenye dini. Dini ilikuwa changamoto sana. Baada ya kuwa naye yeye kanipenda na mimi nimempenda.
Changamoto kwenye dini, nini kilitokea kikaleta changamoto?
Kwenye dini hapo wazazi walikuwa wanataka kila mtu akae na dini yake. Lakini baada ya kuingia katika mapenzi yake, kukubaliana upenzi kunoga, basi mimi nikajikuta nimezama kwake yeye, nikabadilisha dini.
Wazazi wakafanyaje?
Wazazi walinitenga. Walinitenga kabisa.
Ilikuwaje? Yaani tuelezee hicho kisa hapo.
Wazazi bwana pale kwa kweli, dai, historia ndefu kidogo. Ila ndo muda wake kusimulia. Pale nyumbani alikuja kijana mwingine wa Kiislamu. Alipokuja yule kijana wa Kiislamu, wale wazazi wakaama A wakarudi B
Kwa maana ya
kwa yule Muislamu. Yaani mimi niolewe na yule Muislamu. Lakini kwa yule Muislamu mimi nilikuwa Sijampenda.
Mm.
Sasa kule wazazi ndo wanataka huyu dini moja, mimi niolewe kule. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, yule mwanaume wa Kiislamu alivyokuja, yule kule alikuwa bado sijaenda kwake na wala nilikuwa sijakuwa naye kimapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyomwambia nimemkubali kwa sababu babu yangu mimi alikuwa witch doctor kienyeji.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo yule mdada alikuja kutengeneza dawa nyumbani, akaniona, akanipenda, akasema mimi namleta mtoto wa kakaangu aje amuoe huyu.
Mm.
Basi akaletwa pale, mimi kumuona kwa haraka haraka nikamwambia nimempenda. Lakini sasa anapokaa ni kijijini, alafu kijijini zaidi.
Mm.
Nikatulia. Kwa hiyo nilipokuja kuzama huku, yule kule nikasema yule kule mimi simtaki, kwanza kwao mbali sana. Nitoke hapa niende tena huko, nirudi nyuma? Hapana. Mimi itabidi niende mbele.
Kwa huyo aliyekuwa anakupa ada sasa.
Kwa huyo alikuwa ananipa hela shule.
Mm. Mhm.
Basi nikatoka na pale mwenyewe. Yule kule sasa nikasema huyu simtaki, nabaki na huyu.
Mm.
Ikaenda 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 mpaka nikamaliza nani ile darasa la 7.
Mm.
Nikamaliza darasa la 7 nikarudi nyumbani. Nyumbani kwa kuna mila fulani mnafanyiwa.
Mm.
Ile siku ya mila ilifanyiwa, yule mtu ambaye huyu alikuwa amenioa alikuwepo. Yule mwingine hajaja.
Alikuwa amekuoa huyu sasa ambaye ulibadilisha dini kwa ajili yake.
Huyu sasa yule alikuwepo.
Aha.
Ila huyu mwingine alikuwa hayupo.
Mhm.
Ikafika mwezi wa kwanza.
Mhm. Kabla tujaenda mbali zaidi tuweke vizuri, huyu aliyekuwa amekuoa, aliyekuwa anakupa hela, sawa, na huyu mwingine wa dini nyingine, yupi alitangulia na ikaendaje hapo?
Yaani kunitangulia kusema kwamba anataka kunioa ni huyu nilombadilishia dini.
Mm. Ehe.
Ila nilikuwa simtaki.
Kwa hiyo
Umeona? Akaja yule mwingine wa mbali.
wa mbali. Mm.
Akaja.
Mm.
Nimekupenda yule kwa akili ya utoto, kwa sababu naweza nikasema ilikuwa ni akili ya utoto.
Mm.
Miaka 17 bado.
Mm.
Nikampenda yule, nikamwambia nimekupenda.
Wakati tayari una ndoa, bado hujaolewa.
Hapana, ndoa bado kabisa, hata shule yenyewe sijafanya mtihani.
Ehe.
Nikamwambia nimekupenda.
Mhm.
Kwa hiyo huyu wenye dini ya Kiislamu
Mm.
anakuwa anakaa mbali ya juu ya huku kijijini anatokea.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikabaki na huyu ambaye ananipa hela ya shule,
Ambaye haujampenda.
ambaye ndo nimempenda sasa.
Ehe.
Yule alompenda nimekaa naye mpaka nikafanya mtihani hivyo. Mwezi wa kwanza ulipofika, yule nani wa Kiislamu wa mbali akaja, vipi mimi nimekuja kuulizia inakuaje kwa sababu ukashamaliza shule. Kina babu sasa wanaogopa kwa sababu wao wanamtaka yule alafu wa mbali, alafu mimi namtaka huyu aliopo ambaye dini tofauti, ni Mkristo.
Mm. Wa mbali. Ambaye dini tofauti. Mkristo au? Ehe.
Ni Mkristo. Basi kina babu pale wakamjibu tu bibi yake hayupo, majibu hayajatoka, nenda mpaka mwezi huu mwishoni rudi.
Mm.
Yule kijana kweli akaenda akarudi.
Mm.
Alivyorudi mimi sikumficha.
Mm.
Nikamwambia yule nani, huyu ambaye wa kijijini hapa. Nikamwambia bwana sikiliza nikwambie, mimi mwanzo kuna 1 2 3. Kwa hiyo hapa na wachumba hawa wawili.
Mm.
Nataka huyu ambaye nimechukua hela yake nimrudishie nini? Hela yake. Ili nibaki na wewe tu.
Wa Kiislamu sasa
Wa Kiislamu nimrudishie hela, yule wa Kikristo nibaki naye kwa sababu ndio nilompenda. Umeona? Basi
hapo mimi mwenichanganya, aliyekuwa anakupa hela ni wa Kikristo.
wa Kikristo.
Sasa wa Kiislamu unamrudishiaje hela?
Alitoa pale nyumbani kifunga uchumba tunaita.
Aha, okay, tuendelee.
Nimrudishie ili nibaki huru, nibaki na huyu.
Mm.
Basi yule bwana kweli akanielewa, akachukua hela akanipa. Kunipa ile hela kweli, mwisho wa mwezi ule kaka wa mbali akaja. Alivyokuja akamkuta babu. Babu akanambia sisi hatuwezi kuongea chochote, mwenyewe mlengwa yupo, aje hapa aongee. Mimi nikaitwa, bwana yeye mwenzio ndo kashakuja hapa, anataka habari zote za kuoa, inakuwaje 1 2 3.
Mm.
Mimi nikamwambia kwa kweli kwa sasa hivi sipo tayari kuolewa. Kama uko tayari kuolewa, kwa nini ulimkubali kwanza?
Mm.
Nikamwambia nilimkubali tu, maamuzi huwa yanabadilika wakati wowote. Mimi sipo tayari kuolewa.
Mm.
Haya bwana, umesikia mwanzo anapokuambia yule sasa itabidi aanze kupaniki. Mimi sielewi kama ni huduma mmesema mimi ni story.
Kwa nini ana nani? Nimemkosea nini mimi? Huduma sani kweli alileta huduma mara ya kwanza, alileta chumvi, maharage, sio vikorombozo gani? Mimi nikamwambia mimi sili. Sijala vile vitu. Sasa vile vitu alivyokasirika pale yule kuongea huduma si nini nini, mmenizuia mimi nisilete leo tena, anataka si nini. Akamwambia wewe nenda uje na babako. Kweli akaondoka. Taarifa zikamfikia mjomba wangu. Mjomba wangu akasema, yani nataka hiyo siku ya Jumatano yule kijana aje akatae mbele yangu.
Wewe ndio ukatae sasa.
Mjomba anipangia siku ya Jumatano namtaka yule kijana aje. Yule kijana alikuwa anatokea kijiji kimoja cha Mboko. Akatae mbele yangu.
Wakukataa nani sasa?
Mimi sasa wale wake nikatae mbele yake. Basi mimi nikatoka na pale. Ile siku ya Jumatano ilipofika yule mtu akasahau. Yaani mjomba hajakumbuka kabisa kama kuna tukio gani. Yule kijana akaja nyumbani na babake. Alipofika pale, niambieni mzee Mbuzini, yani mimi sijajua kama mtoto wako kaja kuchumbia kwako. Yaani ningekuwa najua kama kaja kuchumbia kwako, huyu asingekataa huyu. Haya, ngoja tumsikilize mwenyewe. Nikaitwa pale, nikamwambia mimi sipo tayari kuolewa. Upo tayari kuolewa? Yaani mwanangu sasa unamkataa wewe, upo tayari kuolewa? Nikamwambia sipo tayari kuolewa. Sawa, hilo hatujalipinga. Kama upo tayari kuolewa, toa 10,000 yake ya kifunga uchumba, amrudishie vitu vyake. Nikamwambia vile vitu alivyoleta silipi kwa sababu sijala mimi. Vile vitu vimeliwa na familia, italipa familia hiyo hela yake shilingi 10,000 hapa nayo. Yaani usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yule mkaka kiukweli alilia. Alilia sana. Kalia mkaka wa watu, nikamrudishia hela yake. Kipindi hicho 10,000 kubwa, 10,000 nasimama kwenye laki. Basi katoka na pale mwenyewe kachukua hela yake, wakaenda kwenye nyumba ya ndugu yao jirani. Wakasema nyie hamjui tu, mbona yule mchumba wa mtu? Ndugu zake wanajua kwamba mimi ni mchumba wa mtu. Wakasema nyie hamjui tu, mbona yule ni mchumba wa mtu? Yule ana mchumba wake. Basi ikaisha hivyo, mimi nikaendelea kuwa tu na yule Mkristo pale nyumbani. Kiukweli hakupenda lile tukio.
Hapo ndoa bado.
Hapo ndoa bado. Hakupenda lile tukio nililolifanya. Alichokifanya babu akasema sasa huyu atakuja kunibebea mimba akiwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, mwiteni mshenga, tumkabidhi kwa mshenga aende. Kweli mimi nikaitiwa mshenga pale, nikakabidhiwa na mshenga, nikaondoka. Yule mwanaume alikuwa katoka, nikarudi nikakuta funguo kwa nani, kwa jirani yake. Akachukua mwenyewe pale funguo, nikaingia ndani. Akarudi akanikuta, vipi? Nikamwambia ndo nimetimuliwa nyumbani kwa sababu nimemkataa yule mkaka wa Kiislamu, nimekuja kwako. Ah, sawa, hamna shida. Akanipokea. Kunipokea akawa anaogopa kwenda nyumbani pale peke yake, akaja babake. Babake kipindi hicho alikuwa anakaa huko huko. Akatoka na pale akaja huko kule nyumbani, akaenda akaongea na wale wazee. Basi akawa amewatajia mahali, akawa wametoa mahali. Tukawa tunaishi na yule mwanaume. Tukaishi mpaka mimi nikaja nikabeba mimba mtoto wangu wa kwanza. Vishawishi vikaanza. Vishawishi, vishawishi, ndoa, ndoa. Fungeni ndoa, fungeni ndoa.
Kutoka kwa familia ya?
Yaani kwa familia yule mwanaume na majirani tuseme. Mimi nikakubali. Cha kwanza ukizingatia kwamba nilikuwa bado nina akili ya kitoto. Mimi nikakubali. Mimi nimefungishwa ndoa na mimba. Tukaanza mafundisho. Tukawa tunafanya mafundisho, familia yangu iliniita na kunikataza kabisa nisifanye mafundisho na nisiolewe.
Kwamba
Sikusikia.
haikujua kama mjamzito.
Ilikuwa inajua. Ilikuwa inajua kwamba ni mjamzito, lakini walikuwa hawataki kabisa ndugu zangu mimi kwamba nifunge ndoa ya Kikristo. Lakini mimi kwa vile nilikuwa nishapenda, basi itabidi tena nikakubali kuolewa. Nimefunga ndoa na miezi 9. Nimefunga ndoa kanisa la Nyulendi.
Siku ya Jumamosi. Kafunga ndoa Jumamosi, usiku Jumapili nikajifungua.
Hapo kwenye sherehe na tukio la ndoa ulikuwaje yani?
Matukio ya ndoa nilikuwa safi kabisa na nilicheza mwanzo mwisho, ndugu hata mmoja hajakanyaga. Hajakanyaga ndugu hata mmoja upande wangu.
Upande wako.
Ndugu zake yule mwanaume walikuwepo, majirani walikuwepo, wamecheza, alitokea Masai akanichinjia si kuku, yani sherehe tu. Yani ilifana kwa kweli. Lakini kwa ndugu zangu mimi kwa kweli walisusa na wakanitenga kabisa.
Sasa endelea.
Tukarudi nyumbani, sherehe ilipoisha usiku mida kama ya saa 10 nikaanza kuumwa uchungu. Saa 11, saa 12 nikajifungua nyumbani. Na mkunga ajadi, wakwe zangu walikuwepo. Basi wakanisaidia vitu vidogo vidogo pale nyumbani. Mimi mpaka asubuhi na mtoto wangu, wakashinda wakalala, asubuhi ndo wakaondoka wakarudi huku Dar es Salaam. Basi mimi nikawa nimelea tu mwanangu. Kiukweli ndugu alinitenga. Nilipofikisha kama siku 4 hivi nikaanza kuumwa ziwa, ziwa kweli lilivimba, nikawa naenda mahospitali lakini hata ndugu mmoja kuja kuniona hamna. Nikaendelea kutibiwa, nikapeleka kule Morogoro mjini Kionda, kuna sehemu moja inaitwa Miko kule, nikaenda nikatibiwa hospitali kubwa nikatibiwa. Ziwa likawa limepona, mimi nikaja kwa wakwe zangu huko Dar es Salaam. Nikakaa, nilipokuja kurudi kijijini basi nikaendelea tu na maisha yangu. Lakini wanasema damu nzito kuliko maji. Walikaa, baadaye alikuja mamangu mdogo ambaye alikuwa hayupo kipindi hicho kule kijijini, akaniweka chini, akaongea na bibi. Basi nikarudi kwenye familia. Nikaanza tena kutambulika kama mtoto wao. Kiukweli safari ya maisha ilikuwa nzuri mwanzo. Mwanzo ilikuwa nzuri. Lakini kazaa yule mtoto wa kwanza akakua, Mungu akanijalia nikapata tena mtoto mwingine wa kiume. Yule mume wangu akahama pale nyumbani tulipokuwa tunakaa, akaniacha na watoto, akahamia sehemu ambayo alikuwa anafanyia biashara ambayo inaitwa Fulwe. Akawa harudi nyumbani, ukimpigia simu apokei. Mimi nikaona labda kutokana na ile safari iliyokuwa mbali kwenda na kurudi anafanyaje? Anachoka. Mimi nikatafuta chumba kule kule Fulwe, nikaja nikaondoka na mimi nikahamia kule kule Fulwe.
Karibu na ofisini kwake.
Karibu na ofisini kwake. Nilipotoka na hapo kutafuta kile chumba, alivyoona mimi nimehamia kule ofisini kwake jirani na watoto, akama akachukua baskeli akawa amerudi kule kijijini, anachukua mkaa kijijini anapeleka mjini kuuza, afu nyumbani simuoni. Anakaa wiki, akirudi utasema leo afadhali mume wangu huyu karudi, pengine labda nitaachiwa hela nini ya matumizi. Yule baba atakaa pale usiku, ataamka asubuhi, wewe una usingizi wako, atakwambia mimi naenda, ukiangalia mezani utaona hela noti lakini hujui ni shilingi ngapi. Unajua tu mwenyewe anajitambua akaacha. Ukija kuangalia asubuhi 500 ya noti. Hayupo.
Hapo mna watoto wangapi?
Hapo tuna watoto watatu. Basi mimi nikaendelea tu kuvumilia. Akaenda huko, yakaja yakamshinda huko, akarudi. Kurudi tukawa tunaendelea kuishi tena, akaja akawa hela kula anatoa, watoto wanaangalia. Basi maisha yakawa yameenda hivyo, maisha yakawa yameenda hivyo, ni vizuri tu. Akaja tena akaondoka. Kuondoka akaniambia naenda kutafuta maisha. Wapi? Kijijini huko. Nikamwambia hamna shida, lakini ufanyaje? Utukumbuke, hamna shida. Alivyoondoka mimi nilikuwa mjamzito. Nikampigia simu, nikamwambia bwana kweli umeondoka lakini mimi mwezio mjamzito. Akanambia basi haina shida, kutokana na huku kwenyewe kijijini kazi zenyewe zimekuwa ngumu, mimi inabidi nirudi. Kaambia haya, kweli akarudi, tukawa tunalea ule ujauzito wote mpaka mimi nikaja nikajifungua. Nilivyojifungua huyo mtoto sasa, sababu hao watoto zangu wa kiume wote ni watatu, wa kike ni mmoja. Basi 40 bado akanambia mimi sasa hivi hapa hali ishakuwa ngumu, ngoja tena nirudi wapi? Kijijini kwenda kutafuta maisha. Nikamwambia lakini mbona umekaa sana kijijini kule alafu kikubwa ulichokipata hamna, kwa nini usiendelee kukomaa hapa? Akamwambia kule tu mimi ngoja tu niende. Kweli akaondoka. Alipofika huko simu akatuzimia. Hatukumpata tena kwenye simu. Kwa mimi nikakaa na mwanangu huyo mchanga hata 40 haijafika. Nikawa jiuliza mimi hapa nina fani ya kusuka.
Lakini sasa nikisema nikae nyumbani watu hawaji kusuka kwa sababu kila mtu anajua kwamba nimejifungua na mtoto mchanga. Ndo nikatoka kwenda kutafuta frame. Kiukweli nilikuwa sina hela. Ila kuishi vizuri na watu, nikamuomba mama mmoja hiyo frame, akaniambia haina shida mwanangu, kaa utakachokipata utanipa. Mimi nikafungua frame, nikawa nasukia kwenye frame, nikazima vitu vya watu vya saluni, nikawa nimefungua, nikawa nafanya kazi hapo huku nalea wanangu. Amekaa kama miaka miwili hivi. Akaja akarudi. Kurudi mimi nikamwambia mimi sikutaki. Yaani sikutaki huko huko kwa sababu ulinitelekeza mimi na mtoto huyu mdogo, ulikuwa unategemea mimi nitaishi vipi? Kodi ya nyumba mimi nitalipa vipi? Kweli akawaita watu wazima, akaomba msamaha, yakaisha. Alipokuja kutoka na pale tukakaa tena kama mke na mume. Tukakaa mke na mume, nikamwambia sasa mume wangu, sasa hivi tubadilike. Tufanye moja mbili tatu. Wewe fanya hichi, mimi nifanye hichi.
Ambavyo ni
Yani akomai na biashara yake. Alikuwa sasa kaacha kazi zake zote akawa anauza supu. Wewe ukipata hiyo hela na mimi nikipata hiyo hela tukae tuangalie familia. Sawa sawa. Akaja huku nikamwambia hela kuiweka ndani haikaliki. Ninachoona mimi cheza mchezo 2000 kwa siku. Ukija ukipokea hela tunafanya kitu cha maana. Akaniambia haina shida. Kuna mdogo wangu anachezesha mchezo, nikaenda nikamuombea pale mchezo, mdogo wangu akakubali. Yeye akawa amekuja huku Dar es Salaam kwa babake na mamake. Ndipo kule nikamwambia mdogo wangu kweli amekubali hela mchezo na jina la kwanza amefanyaje? Amenipa. Lakini hapo nikawa bado nampima akili yake ikoje. Akanambia hamna shida, amekupa shilingi ngapi? Nikamwambia amenipa 125,000. Ah, sawa. Kwa kama amekupa 125,000, tumie shilingi 25,000 nifanye matumizi. Kweli mimi nikachukua 25,000 nikaituma, laki nikawa nimebaki nayo. Alipofika akaniambia nipe hiyo laki fulani nimpe, si fulani ananidai niwalipe. Nikamwambia hamna shida, nikachukua ile hela nikampa. Kweli mwenyewe akalipa madeni yake ikabaki kama 40,000. Akaniambia hii hapa weka. Nikamwambia haya. Sasa siku hiyo nimekaa, nikawa najua mwenzangu kabadilika. Nimekaa nasuka mtu saluni. Akatokea mdada ambayo ni shemeji yangu mke wake. Akanambia shemeji yako amekamatwa. Amekamatwa kwa kosa gani? Pikipiki. Nikasema yule shemeji nikipata matatizo ananisaidia. Ngoja nifanyeje? Niache niende. Kweli mimi nikafunga saluni nikaenda kituoni. Nilipofika kituoni kweli tukahangaika kumtoa shemeji zamana sio nini, kweli tukamtoa shemeji. Muda wa kuondoka nikamwambia jamani, Baima hana muda, hana habari kwamba tukio hili limetokea. Ngoja nipite hivi niende nikampe hii habari ya tukio la kakake kwamba amekamatwa. Wale wenzangu wakasema sawa. Aise. Yaani kile kitendo ambacho napandisha ule mlima nifike sehemu anayofanyia kazi. Kule nyumbani huwa kuna ngoma zinaitwa mdundiko. Kulikuwa kuna shughuli mtu anacheza mwanae, basi ameweka mdundiko. Ameacha biashara yake, ameenda kukaa kwenye mdundiko na pombe yake mkononi, yule bwana anacheza. Basi mimi
Hapo kwenye mdundiko maana kuna wanawake wengine.
wanake wapo, lakini kwa mchana huo huwa hamnaga vitu vya ajabu. Yeye akawa tu anacheza mdundiko na pombe yake mkononi, lakini biashara kaitupa huko. Kiasi kwamba unaweza ukaenda ukachukua supu ukala ukamaliza ukanao ukaondoka, yani wala hata ajali. Mimi nikajibana tu nikawa namwangalia, akatoka na pale mwenyewe, akashuka bondeni namfuatilia nyuma, akatoa hela kwenye kigrocery, akanunua pombe. Kipindi kile zile pombe zinaitwa zedi zile. Akanunua, akarudishiwa chenchi, anatia mfukoni, nimefika. Nikamwambia unafanya nini? Oh, mimi si nimekuja kununua pombe. Nikamkamata. Nikamwambia haya, hizo hela zilizobaki nafanyaje, naomba. Basi akachukua zile hela akanipa. Nikamwambia unaenda kwenye biashara uendi? Akanambia siendi. Nikamwambia ngoja nikanunue mafuta taa niweke, alafu ndo ujue kwamba utaenda au uendi. Watu wakamsema, akaenda kwenye biashara. Kwa toka hapo kwa kweli sikuwa na yani ile kuishi kabisa kusema kwamba kutegemea 1 2 3. Nikawa nimefuta kabisa, kwa nikawa tu najua kabisa hapa tushashindwana, nijijue tu mimi mwenyewe. Kweli nikakusanya hela yangu ya mchezo nilivyoipata, nikaama nikaenda kupanga chumba. Nilipopanga chumba tukanaye akaja, tukawa tena tunaishi wote. Basi Akakaa pale. Kwa hiyo hata kuja kusema kwamba mimi naondoka naenda kutafuta maisha tena kwa awamu ya tatu, sikushangaa kwa sababu nikawa kwamba nimeshajipanga, nimejua kabisa hapa hamna kitu. Sasa huyu mwanaume nitamwacha achaje? Kwa sababu anaenda, anakaa, anajua kabisa huyu hana muda, hana mwanaume, mimi narudi muda wote. Kwanza mke wangu mimi wa ndoa. Gombana naye anakwambia mimi sijakuokota wewe. Mke wangu mimi wa ndoa. Kwa hiyo ile ndoa ilikuwa inampa uzito kiasi kwamba mimi na yeye hatuwezi kuachana. Ndoa. Cha pili, watoto. Anajua kabisa yeye utaenda wapi ukiwa kwamba una watoto, nani atakuchukua ukiwa kwamba una watoto. Lakini Mungu si asimani. Nikakaa chini nikamwomba Mwenyezi Mungu, huyu mwanaume kaondoka, kwa sababu mashtaka nishashtakia watu mpaka wachungaji. Alishashindikana, wazazi wake wanajua kila kitu, mpaka serikali ya mtaa ya kata nimefika. Kwa nikasema huyu hata kama nikija nikimwacha hataweza kuja kunifanyia fujo tena. Basi nilichokifanya mimi, alivyoondoka nikawa huru, nikakaa mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu akatokea mwanaume tena. Akaniambia nimekupenda. Kama umenipenda sawa, lakini mimi nina watoto. Nina watoto wanne.
Wangapi?
Sikumficha. Kaambia nina watoto wanne. Hapa nakaa na watoto wangu watatu, mtoto wangu mmoja babu yake kamchukua. Kwa hiyo hii timu hii unavyoiona hii ni ya kwangu. Akanambia hamna shida, mimi niko pamoja na wewe. Kwa kweli akakubali wale watoto. Kweli tukaanza maisha kuanzia hapo. Hatujaanza kuishi wote hapo. Yule mwanaume nikamwambia masharti ya kwangu mimi, uende nyumbani ukajitambulishe. Hamna shida, mimi nitaenda. Sasa wewe nitaamini vipi kwamba kweli umeachika una talaka? Ndoa ya Kikristo haina talaka. Basi nilichokifanya mimi nikasema hamna shida, talaka nitaitafuta. Yule baba akarudi huko kwa sababu ni mtu wa Dar es Salaam. Mimi kipindi hicho nipo Mikese Fulwe, Morogoro. Basi mimi nikapanga safari huko kijijini alipo huko. Ikatokea shughuli na marafiki zangu kama wanne tukaenda. Yaani nikajua kwa vyo vyote lazima hicho kijiji atakuja tu siku hiyo. Kweli tukafika, yule baba kweli mida kama ya saa 4 hivi akatia timu kwenye shughuli. Kwenye shughuli alivyofika tukamkuta, akatukuta. Kwanza sijachoka. Kwa sababu ukiachika pendeza. Ukifubaa ex anafurahi sana.
Ehe.
Yaani sijachoka.
Uko vizuri.
Yaani nawaka.
Ehe.
Usiku makeup utafikiri labda tumegombana nazo. Tumekaa shughuli inaendelea na sisi tumekaa tumetulia. Alivyoniona tu huyo akaja akanikumbatia akamwambia samahani baba. Nisije nikapigwa na wanawake zako, akasema nimekufuata. Kumbe mimi mwenzio nimekuja kwenye shughuli zangu. Oh, hamna shida. Sini akaanza ulinzi tena. Mwanaume akinisogelea, shemeji yako huyu, shemeji yako huyu. Akinisogelea shemeji yako, nikamwambia yaani umeniacha miaka 3 kuja kuniona hivi leo siku ya shughuli. Ambia hamna shida, lakini lango lilonipeleka liko hapa.
Kwamba
Rohoni, yani alijua mimi lilonipeleka ni talaka tu. Yaani Wakristo wana talaka, lakini mimi nilichukua talaka.
Ehe, ulitafutaje? Ehe.
Shughuli ile akaniambia twende nyumbani kwangu. Cha kwanza nikamwambia tukatafute mtoto wa 5, alafu nikimbie vizuri. Hamna bwana, mimi siwezi kufanya hivyo. Nikamwambia siendi kwako. Ah bwana, mimi sitaki si nini nini. Kweli akanilinda siku ya usiku kucha. Usiondoke nyumbani, nataka uondoke na mpunga, nataka si nini nini.
Ehe.
Nikakaa. Ile shughuli ikaisha siku ya Jumapili. Akanibeba bwana yule mpaka akanipeleka nyumbani kwake. Nikapaona hapokuwa anaishi. Basi tukalala mpaka asubuhi. Kulivyokucha asubuhi mwenyewe akawa anahangaika kunitafutia kuku, mama mwenye nyumba akanipikia, nikala. Baadaye nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia unakumbuka mtoto wetu mmoja anamfadhili? Akanambia nakumbuka. Nikamwambia sasa zinatakiwa saini zako mbili. Saini mbili, wamwandikie mfadhili wake barua. Ah, sawa, karatasi. Nikamwambia karatasi tu nyeupe, wewe nenda kachukue, usaini saini zako mbili, unipe mimi niende nazo niwapelekee.
Kweli yule baba akaenda akatafuta nani karatasi zake mbili, akasaini mwenyewe. Alivyosaini mimi akanipa saini zangu mbili, nikaweka kwenye pochi, mimi nikaondoka. Nilipofika huko nyumbani nikamchukua mtoto wa kiume kwa sababu taarifa zake hadi kwenye serikali zilikuwepo, nikamwambia ayaandika mimi fulani bini fulani. Yule kijana akawa anaandika mimi Edwin Helmani nimemwacha mke wangu kutokana na ugumu wa maisha. Mwanaume yeyote anayetokea ruksa kuja kumchukua, kumuoa, kumfanyaje, lakini mimi sina kipingamizi naye chochote, watoto zangu nitahudumia. Chini mtu tu kijana tu wa kiume.
Mtoto wake ndo anaandika hivyo. Yeyote ambaye umemchukua sio mtoto wake.
Mwenye mwandiko wa kiume.
Uliwaza hadi mwandiko wa kiume.
Niliwaza mwandiko wa kiume ujulikane, ajulikanike ni mwanaume ndo kaandika na saini za kwake. Basi na mimi chini nikaandika mimi Asha Asmani nimepokea ruksa hii kutoka kwa mzazi mwenzangu fulani bini fulani. Kwa hiyo na yeye mwanamke wote anayetokea fanyeje? Ruksa aoe. Mimi siwezi kunani kumpiga kipingamizi chochote. Basi kaisha hivyo, yule bwana akakaa, nilivyoenda kama vile ndo kachanganyikiwa sasa, akawa anataka kurudi. Kutaka kurudi, mimi huko akinipigia simu naambia mimi sio mwanaume wangu wewe. Mimi sio mwanaume wangu, hamna, mimi mke wangu. Ngambia sio mimi mke. Miaka mitatu mimi na mwanaume ambaye analipia kodi, anajua anaumwa, mtoto anaumwa, yeye anafanyaje? Anahudumia. Basi ndio hivyo sasa, pale ndo tukaanza ugomvi sasa. Ugomvi ukaenda ukaenda, mimi wewe mke wangu si nini, nikamwambia mimi ni mke wa mtu sasa hivi. Huyu mwanaume huku nilipopata ule uthibitisho wa zile saini, taarifa zake baraza la kata, nikachukua ile karatasi nikapeleka baraza la kata, nikamwambia amenipa ruksa hii, na wao wakaamini baraza la kata. Basi mimi nikarudi nikampa ruksa mwanaume aende akatoe barua nyumbani, na ni kweli akatoa barua nyumbani. Nyumbani wakaniambia ni kwanza hivi sasa hatuna kipingamizi chochote, tunakuozesha kwa mikono miwili. Basi yule mwanaume akatoa barua, akatoa mahali ambayo amepangiwa. 2022 mimi nikaolewa.
Wacha.
Nimeingia kwenye ndoa ya Kiislamu. Sasa ugomvi ulikuwa kule.
Wapi?
Kule kwa yule ambaye nilomwambia amenipa talaka. Ilikuwa ugomvi, ilikuwa vita.
Ugomvi yani alikuja kugunduaje?
Anataka mke wake, anataka kurudi nyumbani. Akaumwa mdudu kwenye mkono. Akanambia mimi naumwa narudi. Nikamwambia nenda kwa babako na mamako. Wewe si umeniachia watoto? Mimi nahudumia watoto wangu na wewe nenda kwa babako na mamako wakakuuguze. Kweli akapita, kwa sababu nilipokuwa nakaa mimi hii nyumba hapo lami, akapita akaja hapo Riverside. Akaja kwa wazazi wake akaugua, na mimi nikabaki na watoto wangu. Kupona nataka kurudi, nikamwambia sio mume wangu, nataka ushanipa. Talaka gani nilokupa? Nikamwambia umesahau saini mbili. Wewe si umesaini saini mbili? Ile ndio talaka yenyewe. Ugomvi. Yaani ugomvi, ugomvi, ugomvi.
Baina yako tu au baina na ya yule mume aliyekuoa?
Baina yangu hapana. Yaani sijaweza kumpa nafasi kabisa amfikie mume alionioa. Sijampa nafasi kabisa. Kwa sababu mimi kipindi chote nilikuwa Morogoro, afu mwanaume alikuwa huko Dar es Salaam. Basi mpaka nakuja naolewa mimi, kakubali matokeo. Mefika kipindi akaniambia kweli kabisa, yani umeamua kuolewa? Nikamwambia nimeamua. Kwa mpaka sasa hivi mimi naishi maisha yangu. Naishi maisha yangu na yeye anaishi maisha yake, ila watoto kujali hajali chochote.
Kwa hiyo hajali watoto, wewe unaishi maisha yako, wewe upo kwenye ndoa. Vipi upande wake yeye sasa?
Upande wake yupo tu hapo anakunywa pombe, sigara mwanzo mwisho, yani hamna kitu.
Hauoni kama ulimdhulumu haki yake ya ndoa, kwa sababu kweli ndoa ilikuwepo na ilikuwa halali, lakini wewe ulitumia ujanja ujanja tunaweza kuita.
Cha kwanza mtangazaji, mke wa mtu haolewi. Nalijua hilo. Mke wa mtu anaolewa?
Haolewi.
Mke wa mtu anatolewa barua?
Atolewi.
Mke wa mtu mpaka anatolewa mahali mpaka ndoa. Huyo mume yuko wapi? Alafu cha pili alikimbia ndoa mwenyewe. Ndoa kaikimbia. Kaacha ndoa kaondoka na ndoa yake. Kwa mimi nikawa sina ndoa.
Kwa hiyo unataka kusema kipindi unaolewa au kipindi unatafuta talaka ulikuwa sio mke wa mtu?
Hapana bado.
Ulikuwa sio au ulikuwa ndio?
Yaani naweza nikasema nilikuwa sio mke wa mtu.
Sasa kama ulikuwa sio mke wa mtu, talaka ulienda kuitafuta ya nini?
Yaani ile talaka nimeitafuta. Nimeitafuta kwa sababu Kuwa nataka nijiwekee akiba. Yaani kisheria, kiserikali, kidini hamna. Kidini bado ni mke wa mtu. Ila kisheria, hata dini yetu ya Kiislamu ambayo nipo sasa hivi, miezi 3 mwanaume aje kuingilia 1 2 3 1 2 3, una haki ya kudai na anaweza kukuacha sio mke wake. Lakini kwa upande huu ambao wa kwake yeye Kikristo hamna talaka. Kwa mimi nilikuwa natafuta ulinzi. Kesho na kesho kutwa asije akanifanyia fujo. Lakini baada ya kumwelezea kweli vile vipingamizi vya nani vya ile talaka alisaini. Japokuwa sio talaka, lakini ni uthibitisho kwamba anampa mke wangu mwanaume yote anayetokea amuoe, sina kipingamizi naye chochote. Mahakamani mimi namshinda yule.
Kwa sababu sahihi ya kwake.
Saini zake. Na ukiangalia serikali inajua kweli kanikimbia na nishaenda kulalamika kwenye serikali.
Na huyu ambaye anakuoa au ambaye amekuoa sasa, yeye alikuwa ni mtu tuseme wa naye alikuwa na familia?
Alikuwa na familia yake. Alikuwa na mwanamke alioa, akakaa naye mwaka na nusu, akazaa mtoto, wakaja wakaachana. Kuna mtoto tena mwingine mkubwa kwa mwanamke mwingine, naye tena waliishi, akaja hawajakaa sana wakaachana.
Ulijua sababu za kuachana ni nini kabla ya kuingia kwenye ndoa, ili mwisho wa siku usiingie kwenye ndoa alafu mkaachana tena?
Sijajua.
Umeshajaribu kujiuliza au sasa hivi hapa ndo nakushtua?
Yaani sijataka kuangalia huko kwa sababu hapa duniani hakuna mkamilifu. Umeona eh? Hakuna mkamilifu duniani. Sijataka kujua madhaifu ya wenzangu kwa sababu hata mimi mwenyewe pia ni mdhaifu. Ila kuna vigezo fulani hivi alikuwa ananionyeshea. Ndio maana nikaona huyu anaweza akawa msaada katika maisha yangu. Na ni kweli. Sasa hivi hapa na mtoto wangu yupo form 2 ambaye babake ndio huyo mwanaume wa kwanza. Yule mwanangu wa form 2 ameumwa mapepo shuleni, anadondoka, walimu wanambeba mpaka hospitali wanampeleka. Akaja akaumwa. Huyu baba ambaye niko naye na yule mtoto ni wa kufikia. Ameacha usingizi wake, ametoka saa 11 kuelekea Morogoro. Ameenda amemchukua mtoto amemleta huku, tumempeleka kwenye maombi huko mtoto mpaka hivi sasa ninavyosema likizo hii ilivyoisha mtoto karudi shule. Baba mzazi yuko hapo. Kwa hiyo hata kipindi kile kuna msaada mkubwa sana alikuwa ananionyeshea. Na ndio maana mimi nikaona kwamba huyu anaweza akafanyaje? Akanisaidia. Na ni kweli. Hao wenzangu walikaa mwaka na nusu, kwani mimi nimekaa miaka 5,
Sawa, kwenye ndoa hiyo uliokuwepo mwanzo ulidumu muda gani?
miaka 14,
Ndoa ya sasa miaka 5 tayari sasa hivi.
miaka 5. Kwenye ndoa ya sasa huu mwaka wa 3.
Ndoa ya sasa huu mwaka wa 3 eh? Umesema 2022 umeolewa.
Ila uchumba tumeanza 2020.
Aha. Kwa hiyo kwenye ndoa ya sasa una watoto wengine.
Naye mmoja.
Kwa hiyo jumla una watoto 5.
Nimempatia mmoja.
Hongera, muonekano wako hauoneshi.
Asante.
Sawa. Nina maswali machache. Tukianzia na nyumbani kwanza, kipindi cha kwanza. Umezungumza juu ya baba yule wa kwanza ambaye uliambiwa ndio baba yako kabla ya kuja kujua baba mwingine. Baba huyu unadai kwamba, tukumbushe kidogo ile historia pale.
Huyu baba yupo na alikiri kweli makosa yake, yupo.
Kabla ya huyu, yule baba mwingine ambaye alifariki.
Aha, yule aliyofariki.
Yule aliyefariki unadai kwamba aliumwa siku 3 unasema.
Aliumwa siku 3.
Na wakati huo alikuwa na mpango wa kufunga ndoa na mama yako.
Na mama
Kwa hiyo baada ya kwenda kwao akarudi ili aje kufunga ndoa. Kabla ya zoezi hilo siku 3 akaumwa akafariki.
Akafariki siku 3.
Kifo cha ghafla kiasi hicho, kwa kuumwa ghafla kiasi hicho. Pengine alikuwa ana historia ya kuugua kama ulikuja kujua pengine.
Hapana, alikuwa haumwi. Alikuwa haumwi, ni ghafla tu.
Na sababu ya kifo chake ilikuja kugundulika ni kitu gani cha
Naye kama mama hajajugu, yani hajajuka ugonjwa wote hamna.
mama naye ghafla akafariki kwa kuumwa siku moja tu. Pengine wakati wa mama, wakati ulikuwa ushaanza kuwa mkubwa kidogo. Kipindi hicho ulikuwa karibu na mama, wakati anaanza kuumwa unadai alitoka kulima.
Mama kwa kweli ilikuwa siku ya Ijumaa, huwa nilikuwa natoka kwa bibi, nilikuwa naenda kule kwa mama. Ijumaa nakaa kule, Jumamosi nakaa kule, Jumapili nakaa kule, Jumatatu naenda shule. Kwa mama naondoka Jumapili, Jumatatu naenda shule mpaka Ijumaa tena. Siku ya Jumapili nimwache mamangu mzima, alikuwa kuna sherehe ya kipaimara kwa jirani. Tulienda, nikabeba yule mtoto ambaye alomwacha, yeye amebeba maji. Nikamwacha kwenye shughuli hiyo, haya mwanangu karibu tena. Ijumaa uwai basi uje mapema. Mimi nikamwambia haya mama. Tukaachana hivyo Jumapili. Jumatatu, Jumanne mama ndo akaumwa. Jumatano akafariki.
Waliokuwa naye karibu wanadai kwamba pengine wakati huo hata kama ilikuwa ni ghafla hawakujua sababu, ila yeye alikuwa anazungumza maneno gani?
Alivyokuwa ameanza kuumwa, kwanza alikuwa na kakangu ambaye aliniachia ziwa, alienda kumsalimia. Kwa mama alivyokuwa anaumwa pale, yule kakangu alimshika mtoto. Akatokea baba mmoja anaitwa Juma Mluguru. Akamwambia mama Asha, jua kali lote hili unaotea moto. Akamwambia Juma, hii sio homa, mimi mwenzio nakufa. Kwa nini? Yule baba akacheka sana. Ha, jamani mama Asha bwana. Yaani kuumwa kidogo tu unasema unakufa. Ah, acha masiara bwana. Haya mimi bwana ngoja niende songa mbele. Alivyoondoka basi kuja kurudi naye anasikia kwamba mama Asha amekufa. Ni hivyo.
Na unahisi au ulisikia au ukichunguza unaambiwa kwamba kwa kiashiria hicho na kauli aliyoitamka, pengine kwa nini alijua kwamba anakufa?
Kujua anakufa kiukweli kidunia wanakwambia uchawi hakuna. Lakini uchawi upo. Uchawi upo. Uchawi upo kwa sababu yule baba alikuwa na mtu wake wa karibu sana ambaye kamfanya kama kakake.
Baba yupi?
Huyo babangu ambaye marehemu huyo alokufa huyo. Kwa sababu mimi ndo nasema ndo babangu. Yaani mpaka dakika hii mimi nasema babangu kafa. Sina baba duniani. Yule baba alikuwa na rafiki ambaye amemfanya kama kaka na miba mkubwa. Alikuwa hapo kijijini Nyulendi. Lakini baba alipoumwa akawekwa yeye ndo muuguzaji. Amuuguza yule mgonjwa.
Rafiki yake.
Rafiki yake. Yaani kabila Msukuma na Mnyamwezi huwa wanashikana kama ndugu. Lakini alichokifanya yeye yule baba, kwa kweli hakujulikana kipindi hicho kwamba yule baba ni mbaya. Hajajulikana, alijificha. Na kumjua mtu ambaye ni mbaya afu anakuchekea uko naye jirani ni kazi sana. Yule baba akapelekwa hospitali, wakamwambia huyu ndio ndugu yako, kaa naye. Akawa naye anamuuguza. Lakini yule baba alipofika mida ya saa 9 usiku yule baba akafariki. Kipindi hicho hamna simu, akapewa nani? Akapewa baskeli aje kijijini kutoa taarifa ya msiba. Yule baba akapitia kwenye pombe Mkambarani. Akanywa sana pombe. Yaani watu wamekaa hawajui taarifa msiba mpaka saa 12 jioni akatoka mtu mwingine kutoka huko Morogoro mjini kuja Nyulendi kutoa taarifa ya msiba. Lakini huyo baba huyo Mweguru kapitia kwenye pombe ambao ni mtu wake wa karibu, ambao hata wewe rafiki yako kama kaondoka hivyo uwezi ukanywa hata pombe, lazima ulie jinsi walivyokuwa.
Pengine kama alikuwa na stress anajaribu kujipa nguvu, ujasiri.
Kutoa kwenye pombe. Inawezekana, hilo linawezekana, sikatai. Lakini jibu linakuja mpaka nisiwa vibaya. Msiba ulipoisha, hata 40 bado kamfuata mama amuoe.
Eh? Yaani rafiki wa baba kawa naye kwenye kuugua, baba akafariki. Alipofariki tu
Kamfuata mama nikuoe kabla ya 40.
kabla ya 40.
Mama akamwambia wewe, yani mume wangu wewe kafa hata 40 bado. Leo hii wewe unioe? Ah, mimi bwana sitaki mambo yako shemeji. Akamwambia mimi nakwambia ukweli. Kama hutaki niambie. Mama akamwambia sitaki. Unasemaje? Akamwambia sitaki. Basi tukawa tumekaa kama wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu hivi. Watu pale nyumbani wakawa wanakuja tu kutuona, kutuona, kutuona. Sasa ikafika siku kama jioni, kama saa hizi, tukawa tumeenda kwenye mpunga. Mama anaombeka mpunga, mimi nachezea mitoto ya udongo. Tukasikia sauti. Kwa mfano kama umekaa na mtu hivi unamzoea, akikugongea hodi, utasema huyo fulani. Tumesikia sauti ya yule baba mke wake anamwita mama.
Baba mke wake kivipi?
Huyo babangu mkubwa yani anaotaka kumuoa mama baada ya babangu kufa, mke wake.
Alikuwa na mke kumbe tayari.
Alikuwa na mke.
Ukasikia tena sauti ya yule mke wake sasa.
Kasikia sauti ya yule mke wake.
Mke wa wapi?
Shamba. Mama Asha! Mama Asha! Mama Asha! Ile sauti ya msisitizo ile. Mama akaitika, be! Tuliona mtu.
Mnahisi kwa nini aliitika kabla hajaona mtu na mpo shamba?
Sauti ile. Labda shamba hapo hapo.
Ilikuwa inatokea wapi? Sijaelewa. Yaani sauti inatokea shamba. Shamba ni eneo la wazi. Ukisikia sauti lazima ugeuke.
Shamba ni eneo la wazi. Hilo shamba likoje? Yaani unaweza ukakuta ni shamba lakini kuna mti, kuna kukuti, labda kuna nini. Kwa mtu anaweza akajua labda anakuja. Alafu kulikuwa kuna kisima. Yaani shambani alafu kulikuwa kuna kisima. Kwa hiyo unaweza jua kaingia labda anachota maji. Mama akaitika sauti ya tatu.
Alivyoitika?
Alivyoitika tunaangalia, Asha, si nimeitwa na mama fulani. Nikamwambia umeitwa. Yuko wapi? Yuko wapi? Tunamtafuta yuko wapi? Hatujamuona. Tukaacha.
Hapo kashaitika.
Hapo kashaitika. Basi tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku kama ya tatu hivi mama akaanza kuumwa tena. Kaumwa, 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 siku kama ya tano hivi. Mimi ni mdogo nikamwambia mama, unaweza ukaja ukazidiwa, mimi niko peke yangu, twende kwa bibi. Mama akasema sawa. Kweli akajiandaa yule mama, tukawa tumeenda wapi kwa bibi. Tumeenda tumefika sehemu moja inaitwa Bwawani hapo Nyulenti, kuna kilabu. Kipindi hicho cha kilabu kilikuwa cha Mzee Chiimba. Nikasimama, mama akaishiwa nguvu. Nikasimama, mamangu namuona, watu kule wanaopita na waona. Itabidi nimuite fulani. Fulani, kuna mbaba mmoja alikuwa anaitwa nani? Sio Mwakalinga, si Mwakalinga. Nikamuita. Akasema yule si fulani yule vipi? Nikamwambia njoo mamangu anaumwa. Yule baba akaja kuja kweli akamwangalia mama. Akamwambia nenda akamwambia jomba zako sisi tunamwangalia. Basi mimi nikakimbia kwa bibi nikaenda kuacha kina mjomba, akachukua baiskeli wakaja kumchukua. Kwa kweli pale kwa vile babu yangu alikuwa witch doctor na kijiji cha Nyulenzi wanamjua. Anajulikana na alikuwa anawatibia watu sana. Pale sasa babu akaliwahi tatizo kwa muda ule. Akajua tatizo nini? Kweli akampa dawa yule mama aliumwa. Ilifikia kipindi mpaka mimi nilimwambia bibi na babu, nikamwambia mamangu akifa, wewe ndo babangu na wewe bibi ndo mamangu. Ilifikia hivyo. Basi kwa nikakaa pale na bibi, baada imefikia kipindi mpaka yule mama akajisaidia mdudu mzima.
Mama yupi sasa?
Mamangu mimi alikuwa anaumwa. Mdudu mzima kwenye bakuli. Maana alikuwa haja kubwa sana, unamtenga tu kwenye bakuli. Kwa alipojisaidia mdudu anaelea. Wakajiza bakuli safi, mdudu katoka wapi? Wakamchukua yule mdudu wakamweka kwenye masukari ya kaki yale, makaratasi ya kaki yale. Wakamfunga wakamweka na kikopo. Mpaka asubuhi wanakuja kufungua. Karatasi hamna.
Mdudu yupo.
Mdudu yupo, karatasi lile kala. Sasa kama anakaa tumboni, utapona? Mama yule alipotoka yule mdudu kiukweli akapona. Tukakaa mpaka akaja kupata mwanaume mwingine ndo akazaa mdogo wangu sasa. Nimemfuatia mimi wa nne huyo. Maisha kaendelea. Alipozaa yule mtoto wa nne, alipofika kipindi cha mwaka wa 5, akasema kwamba narudi shamba. Bibi akamwambia shamba muda mrefu, narudi kufanya nini? Hapana, narudi shambani, yalopita yamepita.
Shambani ambako ni kwa
Kule tulikotoka mimi na alipokuwa ameitwa kule tulipokuwa tunakaa.
ambako aliitwa sasa na yule mke wa
Bibi anamwambia usirudi, akasema mimi narudi. Yalopita yamepita. Kweli tukarudi, akapata baba tena. Tukawa tunaishi naye pale, akaja akabeba ujauzito. Kubeba ujauzito, basi akajifungua mwezi wa 8, akakaa mwezi wa 9, wa 10, wa 11 akafariki.
Hiyo ikawa ina ndio hiyo ambayo aliumwa sasa siku moja sasa.
Hiyo sasa ndo kaumwa siku moja.
Na yeye akakiri kwamba anafariki siku hiyo kwa sababu alipoulizwa na alikuwa anazungumza tu. Kwa hiyo ni kama kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakijua.
Alishajua, kama alishajua.
Kwa hiyo wewe na watu wengine wakawa wanazungumzaje sasa? Pengine ni vile alivyokataa maelekezo aliyoambiwa na bibi kwamba asiende.
Wengi sana walikuwa wanajua kwa sababu huyo baba sio mamangu tu. Sio mamangu tu. Alikutwa hadi na mzukule ndani.
Ilikuwaje mpaka akaja kukutwa?
Kuna kijana mmoja tu alikuwa anadaiana chenchi 2500, umechukua sijachukua, umechukua sijachukua. Basi akamuua. Kumuua akamweka ndani. Kumweka ndani, mjukuu wake anapita kamuona.
Kamuona yule kijana.
Afu nje kuna kilabu cha pombe. Yule mtoto akatoka nje anapiga kelele, fulani uko ndani, fulani uko ndani. Watu kwenda hawajamuona, lakini ni mtu ambaye kiukweli anajulikana. Kiukweli anajulikana yuko vipi.
Kwa hiyo mjukuu wake alivyomuona huyo kijana aliyeuawa kisa 2500, nini ambacho kilifuata baada ya tukio hilo?
Wanakijiji wakashindwa kwa sababu serikali haiamini uchawi. Walishindwa kuchukua maamuzi. Ila hajaishia hapo. Akaja akarudia kwa msichana mmoja anaitwa si mama nani kijijini hapo. Na kijana akawa anasumbuana sumbuana, akaenda kuchukua wenzie huko, akaenda kisimani, wakatengeneza mambo yao wanayoyajua. Yule msichana akaenda kisimani. Kwenda kisimani kule akawa amegeuka kama chura, anaruka kama chura. Anaruka ruka kama chura.
Yaani msichana akageuzwa kuwa chura
Msichana anaruka kichura chura hivi. Anaruka anaruka kama chura.
akiwa na mwili wa binadamu. Hebu ni sijaelewa hapo alivyotoka kwenda kisimani.
Hadi alipotoka kwenda kisimani akaenda kukumbana nacho. Kule kule anaruka kama chura vile vile.
Anachuchumaa au anaruka akiwa amesimama?
Kachuchumaa. Anachuchumaa anaruka, afu analia kama chura.
Mwisho wa siku.
Anaruka. Mwisho wa siku wanakijiji walichoka, walimbeba yule akamfuata yule baba nyumbani. Mwopoe huyu. Tumekuchoka, mwopoe. Akatoka ndani, oh mimi sijamfanya kitu, umemfanya kitu, hujamfanya kitu, mwopoe. Oh mimi mganga dawa naijua, mtibie. Ndo akamtibia. Lakini yule kijana alikuwa anasumbuana naye, alimtengeneza. Akilala asubuhi akiamka yule kijana kafeka mahindi eka nzima.
Huyo ambaye ilidaiwa kwamba yupo ndani kwake.
Huyo mwingine sasa alikuwa anasumbuana mpaka akaenda kuweka kitu kimpate yule kikampata huyu msichana.
Kwa hiyo kumbe kilichomkuta binti kilikuwa sio cha binti.
Sio cha binti. Kilikuwa cha mtu mwingine.
Maanake kijana huyo ndo angekuwa chura sasa.
Kijana huyo sasa ndo angekumbana nacho. Kwa hiyo huyo baba anajulikana. Na mimi watu walikuwa wananiambia fulani Asha msalimii babako, naambia sina baba mimi. Huyo babangu angekuwa anajua babangu angemuoa babangu. Nilikuwa namwambia live. Sio kwamba namficha, nilikuwa namwambia live.
Na ulivyokuwa unaambiwa msalimie baba yako, huyu ni tofauti na yule baba ambaye uliambiwa baba yako mzazi.
Hapana, huyu tofauti.
Huyu ni mwingine, ni rafiki.
Huyu ndio baba mkubwa, rafiki wa baba.
Kwa hiyo akamuopoa huyo binti unavyodai.
Huyo binti akamwopoa, yupo mpaka sasa hivi ana watoto wawili.
Na huyu mwingine waliokuwa na ugomvi ambaye ndo alimtegea akamkuta binti kamshindwa.
Yupo, kamshindwa, yupo. Kamshindwa kumuua.
Kwa hiyo yani hapo sijaelewa sasa. Kamshindwaje?
Yakamshindwa kumuua. Yaani akituma vitu vinadunda. Yule kijana kaaga kwao na yeye.
Kwa hiyo angekuwa kwa msemo wako angekuwa hajaaga pengine angekuwa
Mapema tu. Kaa babangu, si siku moja. Babangu siku moja tu. Siku tatu.
siku tatu, mama siku moja.
Mama siku moja.
Lakini huyu mwingine kashindikana.
Kashindikana yule. Yule kashindikana.
Na kamshindwa kwa eneo hilo, ila unadai kwamba alikuwa analima shamba, anafyeka mahindi analima.
Anamfekea mahindi yake.
Kwa hiyo iligundulikaje kwamba anamfyekea mahindi yake?
Si asubuhi unakuta hapa amefekwa. Kiulizwa nani? Anajua kabisa mgomvi wangu nani? Mgomvi wangu Zakaria. Akienda kwa mjumbe anambia nimefeka.
Sijaelewa aliyekuwa anafyeka nani?
Yule kijana anayechimbwa
Anafyeka akiwa anajitambua au akiwa hajitambui?
anajitambua, si amkomeshe tu.
Anaenda kufyeka makusudi. Alafu akiulizwa?
Nimefeka ndio, nimeamua.
Akitakiwa au akidaiwa kulipa?
Ana hela kulipa sasa. Hana hela kulipa. Nifanye unavyotaka, lakini hela sina, kakunifunga kanifunge, nishafeka.
Mwisho wa siku ikaendaje au ikaishaje?
Mwisho wa siku ikafa kimya kimya tu. Yule mzee akafilisika. Mpaka sasa hivi yule mwanamke akachukua mwanaume mwingine yupo hapo hapo nyumbani, na yule mzee sijui yuko hapo hapo, sijui yuko wapi.
Mke wake sasa.
Mke wake na yule baba, mamangu mkubwa mimi.
Akaolewa na mtu mwingine.
Kamchukua mwanaume hapo hapo, afu naye alikuwepo hapa hapo.
Na hakumfanyia chochote sasa, kwa sababu si unadai kwamba kiuchawi angeweza kufanya lolote.
Kashadhibitiwa.
Kashadhibitiwa kivipi?
Yaani kadhibitiwa maana kwamba hata yani kwanza yule kijana kamtia shoti. Kwa sababu alikuwa na mbuzi itabidi auze angaike na yule kijana. Kienda kuhangaika anafeli. Anafanyaje?
Sawa sawa. Yote ya yote pole.
Asante.
Lakini hivi unastahili hongera kweli? Kwa kutengeneza talaka feki. Mimi nitakupa pongezi tu ya kupambana kuwalea wanao.
Talaka feki inahusika kwa midume ambayo isojelewa. Talaka, yani wanawake tuwe wajanja. Mimi bila hivyo bado ningeendelea kuteseka. Bado.
Lakini sisi hatushauri talaka feki kwa sababu kisheria haiko sawa, na hata yeye mwenyewe alipogundua, sema tu kwa sababu ya kile ambacho hayo mazingira uliyoyaeleza, lakini kwa talaka feki hata wewe mwenyewe unajua sio sawa. Unajua kabisa kwenye ile ndoa unajua haijavunjika.
Najua. Najua.
Kwa hiyo sasa hivi una ndoa mbili.
Hapana. Ndoa yangu moja tu.
Au ile haijavunjika kwenye engo gani?
Sasa hivi lakini ndoa wao wanavunja ndoa. Talaka wanavunja sasa hivi.
Ila tukihesabu kawaida kwa mujibu wa haya maelezo ni kwamba una ndoa mbili.
Hapana, ndoa moja. Ndoa inatumikiwa ndo ndoa. Ndoa inatumikiwa ndo ndoa. Na mwanamke usomhudumia muone kama dadako. Mwanamke usomhudumia muone kama dadako.
Ndoa inayotumikiwa kivipi unamaanisha?
Ndio ndoa. Ndio ndoa.
Sawa, kuitumikiaje?
Yaani saa hizi kuitumikia, najua mume wangu ale nini, avae nini, anaumwa au mzima. Hiyo ndo ndoa.
Kwa hiyo ukiwa hujui ale nini au avae nini, hauitumikii.
Sio mumeo huyo, wala sio mkeo huyo. Hujui mke wako anakula nini? Hujui mke wako anavaa nini, anaumwa au mzima, utasema una ndoa kaka?
Hata kama unaishi naye.
Hata kama unaishi naye, muone kama dada yako umemweka ndani. Sio ndoa hiyo.
Hatari sana.
Kweli nina machungu yanauma. Lakini ninafurahi kwa sababu ni mpambanaji. Watoto wangu wanasoma, wanaenda shule. Yaani najivunia hicho, nimepambana. Sio kwamba nacheka mzazi yule anafurahi ya maisha. Hapana. Ila ni kujiamini. Na wanawake sasa hivi tukikazana tunaweza.
Lakini wewe uliona peke yako hauwezi, ukaona unatakiwa walau uwe na mwenza msaidiane.
Nililiona hilo. Bado kuna haja nyingine zinahitaji mume. Kwa watoto naweza. Ila kwa mimi binafsi nitafanyaje?
Kwa maana
Kwa watoto naweza, lakini kuna haja zangu nyingine bado nikiwa kama binadamu. Ndio maana nahitaji mume. Nahitaji kudeka pia. Kwa mume wangu sasa hivi nadeka.
Na kudekeza.
Ananidekeza kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Haya uliyotusimulia umeshawahi kumsimulia mume wako wa sasa?
Nani? Mume wangu sasa hivi. Yaani simfichi kwa sababu nishatendwa. Yaani sasa hivi simfichi chochote. Akikosea hapo hapo, mume wangu amekosea hichi 1 2 3 afu mimi sikipendi. Basi nisamee mke wangu, mambo yanaenda.
Anajua kwamba ulitengeneza talaka.
Ajui. Ajui.
Sasa kwa nini hujamwambia mpaka leo?
Hapana, pengine nilikuwa najua labda naye anaweza akanani. Anaweza akajisi mwanamke huyu anaeni, kumbe na mimi kimkoroga atatuma hata kwenye simu yangu, atanyima hata simu yake mshika.
Hivi talaka zinafuata kwa njia ya simu?
Kwenye simu unaandika tu talaka 3. So mke wangu, so mke wangu, so mke wangu. Alafu mimi naipeleka kwa mjomba. Inakuwaje? Kwa hiyo akilijua hilo atakataa kushika hadi simu yake.
Lakini kwa maisha mnayoishi hauwezi kumfanyia hivyo.
Siwezi kwa kweli. Siwezi.
Anawajibika vizuri na wewe unawajibika.
Anawajibika. Na mimi nawajibika kwa kweli.
Unampenda.
Nampenda sana mume wangu kwa kweli. Sio siri. Kwa sababu kwanza nilikuwa nishakata tamaa kusema kwamba eti kabla kuna mwanandoa anaishi 1 2 3. Nilikuwa nishakata tamaa kwa sababu ndani ya miaka 14. Cha kwanza nimeolewa bado mtoto mdogo. Umeona eh? Lakini nikavumilia ndani ya miaka 14. Pia mimi nina mapungufu yangu. Siwezi nikasema mimi nilikuwa sawa, hapana. Ila niliyovumilia mimi miaka 14 inatosha, na nilikuwa naona niko sawa kwa sababu kama ningekuwa na mapungufu yule mwanaume asingetamani kurudi kwangu. Asingetamani. Lakini mpaka amejijutia alichokifanya. Kwa kweli najiona niko sawa. Ndio maana hata mume wangu huyu hanywi pombe, havuti sigara. Mapungufu kwa binadamu ni kawaida, lakini najiona nina amani.
Na kwa mwanamke mwingine au mke mwingine ambaye yupo sehemu na ndoa yake, ajifunze kutoka kwako.
Ni mambo gani ni lazima umfanyie mume wako kila siku asubuhi mpaka usiku?
Cha kwanza kwa ushauri wangu mimi ambao tuliokuwa kwenye ndoa, kwanza tuchunge sana kauli zetu.
Kwa maana
Kwa maana kwamba mwanaume ni kama mtoto mdogo. Mwanaume anahitaji amani ndani ya nyumba. Asubuhi kumekucha. Kama wewe ni mjasiriamali, mume wako anahitaji chai saa 1 asubuhi. Wewe kazi yako inakuruhusu kutoka saa 12. Chupa chai una, gesi una, kwa sababu ukiwa na chupa chai kidogo unachemsha unaweka. Pengine chupa chai una. Muombe mume wangu, we bwana mwenzio nakuomba kazini 1 2 3. Yaani yule mwanaume atafurahi tu, yaani hata akijipikia chai mwenyewe, lakini ataona kama vile wewe ndio umempikia chai kutokana na kauli yako. Lakini unaamka, unavaa, unaondoka, unaenda wapi sasa mke wangu chai? Ah bwana mimi kazi yangu saa 12 kupikia chai saa hizi 1 2 3. Hapana, wanaume hawatakiwi hivi. Ni kauli tu. Watu wengi wanaweza kusema yule pia mwasi mkamloga mchawi si nini, hakuna kauli. Alafu mwanaume kama mtoto mdogo. Ni hivyo.
Hapo hapo kwenye chai. Kwa hiyo ukiamka wewe unafanyaje? Unamwandalia chai?
Mimi nikiamka natimiza wajibu wangu, naandaa usafi wangu, nampikia mume wangu chai. La kama nimepata simu ya kazi ya dharura nitamuomba mume wangu, bwana kuna 1 2 3, namsikiliza. Akiniambia bwana 1 2 3, mimi basi haina shida. Nitashika simu nitampanga ule mtu. Bwana umekoma kazi saa 2, haina shida, tutakutana saa 3 nimepata dharura, nitamwandalia. Nitamwandalia.
Kwa hiyo kwa mfano siku akiamua tu akwambia leo usiende kwenye kazi.
Akiniambia leo nisiende kwenye kazi,
Au akwambia subiri muda fulani.
simpingi. Simpingi. Pengine ana kusudio lake. Sababu mwanaume tofauti na mtoto wa kike. Yaani hata kama mimi nina kazi, lakini mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Naweza nikasema anaweza akaamua mimi leo bwana, mke wangu leo sitaki uende kazini. Akata anajua kabisa ile kazi ya kuingiza pengine 30,000. Mimi naweza nikamkubalia. Pengine ananitega. Hana nia mimi nikae nyumbani kweli. Lakini ananitega. Usiende kazini, kama nilivaa mimi nitabadilisha, nitachukua mkoba nitaweka pale. Nitafanya anachokitaka. Mwenyewe utaona bwana nakutania mke wangu nenda kazini, naenda.
Sawa. Jioni ukirudi, maandalizi gani au vitu gani unafanya?
Jioni nikirudi kama kawaida, naandaa usafi wangu jikoni, nampikia vizuri mume wangu. Basi ale aoge hivyo, au aoge ale, ndio hivyo. Nikiwa kama usafi jikoni asubuhi si nishafanya usafi ndani.
Usafi wa jikoni.
Hamna shida. Kuondoka asubuhi kurudi usiku. Sikai nyumbani mimi.
Okay.
Sio mama nyumbani.
Sawa sawa. Nikushukuru, nikupongeze pia.
Yote yote inawezekana.
Kwa sasa unajishughulisha na kitu gani?
Kwa sasa mimi ni msusi, mama wa saluni na saluni yangu kwa kweli. Namshukuru Mungu. Nasuka mie. Basi ndio hivyo.
Na wateja nimewaona wengi.
Wateja umewaona kama hivyo. Kazi yangu kwa kweli nashukuru Mungu. Kama mwenyewe umeona hapa.
Ndio.
Napendwa. Mtu akipita Mama Wini, Mama Wini, sijui kununa mimi. Mimi ni mcheshi wa kila mtu.
Safi na hongera tena.
Asante.
Kwa wanafamilia wa Tiki TV waliosikiliza mkasa wako wote huu kuanzia mwanzo hadi hapa tunapoelekea kutamatisha. Kwa yeyote pengine aliyeguswa na eneo lolote, una lipi la kumwambia au mawasiliano yako, kama kuna mtu pengine anaiweza au chochote kile ambacho unaweza kuwaambia wanafamilia wa Tiki TV.
Wanafamilia wa Tiki TV, ninachowaomba mimi kiukweli bado sijajikamilisha kwenye kazi yangu ya saluni, bado naungaunga na nashindwa kukamilisha kwa sababu watoto wanne bado wananitegemea mimi nikiwa kama mama. Napata kampani kwa mume wangu, lakini kipato bado haifanyi nini, hakikizi sana. Kipato bado, watoto wanasoma, natakiwa nisomeshe. Kwa hiyo kama kuna mtu aliyeguswa, sikatai, kama anaweza kunipiga kampani nitashukuru.
Kwa lengo la kukusaidia tu.
Kukuza tu biashara. Yaani mimi nikikuza biashara basi, kwa sababu biashara ndio kila kitu. Mtu anaweza akasema anakupa 300,000, unamchekelea yule wa 300,000, unamdharau wa 50,000, lakini alokupa 50,000 ukanunua dryer ni bora kuliko alokupa 300,000.
Sawa. Mwanafamilia wa Tiki TV akitaka kukusalimia, kuzungumza na wewe au kufanya chochote juu yako au kusapoti biashara, anakupata kupitia mawasiliano gani? Mwingine anaweza akawa anahitaji tu kusuka kwa sababu kuna Kuna dada mmoja niliona umemsuka kapendeza kweli, na hata alipotoka watu wote wakawa wanampongeza. Ehe. Ile sema sasa ndo vile nilisahau hata kumpiga picha.
Kumpiga picha.
Ile style uliokuwa umemsuka inaitwaje hiyo?
Ile staili inaitwa ngazi nne. Yebo yebo ya ngazi nne.
Sawa, nisije kwenye bei sana huko. Labda bei off camera au unaweza ukataja.
Bei nataja tu. Kwa jinsi uko nilivyo mimi kwa kweli zile 15,000 tu mimi nasuka.
Sawa.
10,000 mimi nasuka. Ili mradi siku isiishe bila kupata hela.
10,000 mpaka 15. Sawa. Anaweza kawa mtu mwingine ni mteja au anamjua mteja, na mimi ninawaomba wanafamilia wa Tiki TV ambao mnatutazama, niwaombe kama upo Dar es Salaam unaweza siku moja ukajaribu kubadilisha tu msusi anayekusuka ukaja kuangalia msusi Mama Winnie uwezo wake na ufundi wake, ikiwa ni kumsapoti na kumuungisha. Anapatikana hapa Manzese, lakini utatumia namba za simu hizo ambazo anazitaja hapa, aidha kumsapoti kwa biashara au kumsapoti kwa kumuungisha, unakuwa umemsapoti kama vile ambavyo alivyohitaji support. Mama Winnie, nikupe nafasi ya kutaja mawasiliano yako.
Sawa, namba yangu ya simu ni 0678 75 57 57. Hiyo namba yangu ya Yasi. Namba yangu ya Voda ni 0755 18 ya Voda 0755 18 57 57.
Nirudie ya Voda. Sawa, ukiwa nje ya Tanzania najua mnafahamu unaanza na ile code number ya Tanzania jumlisha 255 badala ya 0. Haya. Mimi nimemaliza, sina mengi. Kama una chochote cha ziada cha kusema juu ya yule baba, tunaongea hapa na baba mzazi. Baba aliye, tusemeje sasa, alikuwa alikataa hivi, alikataa mimba kumbe.
Alikataa mimba. Alinikataa nikiwa tumboni kwa mamangu.
Ehe, unamwambia nini leo? Kwa sababu aliwahi kuja kuwa anakuhudumia, lakini mwisho wa siku ukakatazwa na wajomba. Je, maagizo ya wajomba mpaka leo unaendelea nayo?
Naendelea nayo.
Unamwambia nini baba yule
Mimi namwambia nani yule pale, mimi ninachotaka nimwambie na wengine wa baba kama wao wanaotelekeza watoto au wanaokataa mimba, wanakuja kuathirika baadaye, sio siri.
na wengine wa aina yake wanaotelekeza watoto au wanaokataa mimba?
Baadaye wanakuja kuathirika. Kwa sababu mimi nilifikia kipindi kabisa yule baba ananitamani aniingize kwenye familia yake, lakini ikashindikana. Alafu sasa mbaya zaidi, yule mama ambaye alikuwa anamhofia kwamba yule mama kufikia anaweza akanikataa mimi, ndo ananipenda mpaka sasa hivi nawasiliana naye. Ananipenda sana yule mama. Yaani hapo ni namlaumu yeye mwenyewe tu.
Lakini na wewe unajilaumu kwa mbali ulipoambiwa uende kwa baba yako na haukwenda.
Hapana.
Uliwahi kumwambia kama umeambiwa uende kwake?
Na nani?
Baba huyu ambaye alikataa ujauzito wako.
Niende kwake?
Si ulifukuzwa na
Wajomba.
wakaambiwa uende kwa yeye anayekupa pesa? Uliwahi kumwambia sasa huyu aliyekuwa anakupa pesa, baba ambaye ni baba tuite wa damu sasa, si ndio? Uliwahi kumwambia kwamba niliwahi kufukuzwa na wajomba nikaambiwa nije kwako, lakini nikaona hapana au nikaogopa?
Nilishawahi kumwambia, ila kuna kitu kimoja yeye alishindwa kukizingatia. Wajomba walisema kama yeye kweli ni baba yako, alishindwa nini kufika hapa nyumbani mpaka nakuta huko njiani, nakwambia hivyo. Kwa bado kosa nikawa nimempa yeye. Na ukiangalia ni kweli, yeye alikuwa anatakiwa aje nyumbani.
Kwa maana hiyo kumbe angekuja akazungumza na wajomba wangeweza kukubali.
Bibi na babu na wajomba pale ndio ingejulikana kwamba ni kweli tumpe huyu inakuwaje.
Kwa maana nyingine mimi hapo nimepata wazo. Kumbe akifanya hivyo hata sasa si yupo.
Kwa sasa hivi simtaki.
Ni baba lakini wa damu, damu nzito kuliko maji.
Damu nzito kuliko maji, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza kipindi kile nilikuwa bado ni mtoto. Lakini kwa sasa hivi simtaki kwa sababu yule ni baba wa dunia. Yaani lakini nikifa mimi sio babangu. Ila nikimkuta sasa hivi, shikamoo baba.
Na mama aliwahi kukwambia chochote pengine juu ya wewe kuwa na baba huyu mwingine?
Hata siku moja hajawahi kuniambia.
Hajawahi kukwambia.
Hajawahi kuniambia.
Sawa. Na wakati ambapo mama anakupata wewe kwa baba huyu ambaye ni wa damu kabla ya yule mwingine, unasema kwamba kwa baba wewe mtoto wangapi wa kwanza, kwa mama mtoto wa tatu.
Wa kwanza.
Wakati huo mama alikuwa kwenye ndoa nyingine wakati huo, au alikuwa na watoto wengine wawili wakubwa kuliko wewe lakini bila ndoa?
Aliolewa akaachika.
Kwa hiyo alikuwa hayupo kwenye ndoa wakati huo.
Haipo kwenye ndoa.
Ndo akaja kukuzaa wewe nje ya ndoa.
Nje ya ndoa.
Baadaye baada ya wewe akaja akaolewa tena.
Akaja baada ya mimi tena, hapana, hajaolewa.
Kabla ya akuolewa, lakini alikuja kuzaa mdogo wako mwingine.
Hajaolewa. Ila tu wadogo zangu wawili alizaa. Kuna yule aliyokufa na ambaye yupo.
Aha. Kuna mdogo wako alifariki?
Yule aliacha ananyonya.
Ah. Sawa. Haya, huyu baba aliyepo. Sawa. Alipo baada ya vitu vyote hivyo kutokea, baba wa damu huyu, haujawahi kujutia pengine kwa sababu wajomba walikufukuza wakati ule ambapo ulipokuwa unapokea fedha zake, wakakwambia kama unafikiri huyo ndo baba yako ondoka kwetu, ukakataa kuondoka ukiwa unahofia kwenda kuanza maisha kwenye familia mpya. Haujawahi kujutia pengine ungeenda ungekuwa na baba wa damu mpaka leo?
Nilijutia, lakini sasa baadaye itabidi akili ikae sawa.
Kwa maana ya
Unatakiwa ujitambue. Yule baba alinikataa na akajua kabisa mimi nimepewa baba mwingine. Kwa hiyo na yeye mwenyewe sio kusema labda mtu ambaye hajui sheria alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Angefuata sheria inavyotakiwa.
Kwa maana ipi?
Kwa maana moja au nyingine angetafuta wazee wangeenda nyumbani. Akanipambania, ningejua kweli alikosea, lakini kanipambania. Lakini kitendo cha yeye baba, nimezaliwa, nimekuwa pale kijijini kama sina baba, babangu mimi najua kabisa kafa, anateseka mpaka ila shule, mpaka naenda kwa mwanaume anachukua shilingi 5,000 ananipa, naenda kulipa mitihani, afu yeye yupo. Kwa kweli hapana.
Kuna kwenye maongezi kuna kauli ulizungumza. Mimi nafikiri kama yupo na sheria anazijua na hiki ambacho umekizungumza. Kumbe hata sasa akijua kwamba kuna sheria ambazo sikuzifuata pengine kwa kile alichokuwa anadai analinda ndoa yake, akizifanya hizo taratibu pengine unaweza ukamridhia baba, kwa sababu tunasema damu ni nzito kuliko maji.
Nacheka kwa sababu mtangazaji, yule baba alishanifuata hivi mtu mzima na watoto wangu. Kuna siku nimeenda kumsalimia. Mimi nikimwona namsalimia kwa sababu sina kawaida kusema kwamba labda hata mtu ninayemjua nimpite, hapana. Nimeenda kumsalimia, shikamoo marahaba. Nimemkuta na baba mmoja Mmasai wamekaa, akamuuliza huyu nani? Yule baba akainamia tu chini akajibu mwanangu. Mwanao umezaa kwa mama gani? Akajibu mamake mwingine. Mamake mwingine yupi? Akawa anajingatangata. Mwisho wa siku akamwambia, mtoto wenyewe bwana huyu. Mimi nikimwambia aje nyumbani, nimtambulishe kwa wenzie, nimkatie shamba ili hata nikifa afe na chake, yeye hataki. Sasa mtangazaji, naomba nikuulize kitu. Kaishi na mwanamke, kazaa naye watoto 6. Wale watoto hapo pale lile shamba halijawahusu hata kidogo. Mimi ghafla tu niende nikakatue shamba. Alafu nyumbani hawamjui. Hivi kama wewe mtangazaji unachukua jukumu gani hapo?
Pengine ungezungumza naye au yeye mwenyewe mimi hapa kwa mimi ushauri, lakini hapa tunaongea kama mazungumzo sasa, sio tu kukuhoji. Kwa kile ulichokizungumza kwamba anajua sheria, maana yake kufuata sheria angefika nyumbani, si ndio? Nadhani hata wajomba wasinge kukataza kupokea matumizi kutoka kwake.
Basi
Wajomba walikuwa wanakukataza, lakini wakati huo pia fedha za nyingine ulikuwa unakosa, lakini bado walikukataza.
wanikataza. Mimi niambia nenda.
Wajomba wakali
Wajomba wana msimamo kwa kweli. Kwa sasa hivi natambua nini walikuwa wanakimaanisha.
walikuwa wanamaanisha,
Kwa sababu nimejifunza kitu. Kumlea mtoto ni kazi sana. Unalea peke yako afu mtu tu aje tu kiolela olela huyu mwanangu. Inauma sana. Ndio maana sasa hivi mimi nimejifunza simtaki kwa sababu najua uchungu wa kulewa, si nimeachiwa. Sasa na mimi uchungu ule naujua sasa hivi. Sema kumbe wajomba walikuwa wanamaanisha nini?
ila akijirudi akifuata sheria akaenda kaanzia pengine kwa wajomba, wajomba wakaja wakakwambia bwana, baba yako huyu kaja kafuata taratibu, utampokea?
Kachelewa, simpokei. Simpokei.
Mzazi ana baraka zako,
Yaani simpokei. Simpokei kabisa.
utakuwa umekataa sasa kupokea baraka.
Yaani kweli nitakuwa nimekataa, lakini nampenda sana babangu marehemu. Mpaka sasa hivi jina ninalovumia ni la marehemu.
Familia yake iko Tabora huko, kijiji cha Goeko ndo alikozaliwa, japokuwa siwajui. Wana picha tu huko. Wana picha zangu.
Na umezungumza kwamba alipofariki baba huyu ambaye alifariki Morogoro, ambaye ndio ulipewa jina na ukaambiwa ndio baba yako mzazi na ndio huyo unayemtambua kama baba mzazi, ndugu zake hawakupata taarifa. Walikuja kupata taarifa kwamba ndugu yao alifariki?
Sifahamu.
Hawajapata taarifa
Hawajapata taarifa.
mpaka leo. Amefariki mwaka gani?
93.
Kwa hiyo tuseme wanaweza wakawa wanajua ndugu yao alipotea, au wanaweza wakajua yupo.
Wanaweza kujua yupo Kaloea tu huko.
Aha. Alikuwa anaitwa nani majina kamili?
Majina kamili alikuwa anaitwa Asmani Migera.
Hebu litaje vizuri majina kama unayafahamu yote matatu waweze kujua ndugu zake.
Ni hilo tu alikuwa anaitwa Asmani Migera.
Athumani Migela.
Ila kuna dada mmoja alikutana naye, ni mtu wa Tabora, aliniunganisha. Aliniunganisha na mkaka mmoja wa kule kule Tabora, familia ya kina Migera. Yaani shangazi yake na huyo kaka kaolewa kwenye familia ya Migera. Kwa mimi nikaja nikampata kakangu mmoja anaitwa Ramazani Migera na mimi Asha Asmani Migera.
Migela.
Kwa hiyo yule kaka tulikuwa tunawasiliana, lakini sasa babangu mimi alizaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo yule familia kule babu hajawahi kumtambulisha.
Baba yake sasa baba huyo Migela hakuwahi kumtambulisha kwenye ile familia ya Migela.
Hajawahi kumtambulisha kule kwenye familia kama kazaa nje. Kwa hiyo mimi mpaka babangu anakufa kule hawajui kwamba wana ndugu yao anaitwa Asmani Migera. Afu kule kwa wengine nako akampa mtoto wake Asmani. Kwa hiyo kule kuna Asmani Migera na babangu mimi Asmani Migera.
Sijaelewa hapo hao Athumani Migela wawili kivipi?
Wawili. Kwa mke mkubwa Asmani Migera, kwa nje ya ndoa Asmani Migera.
Kwa hiyo yupo Athumani Migela ambaye pengine yupo naye kashafariki.
Naye kashakufa. Naye kashafariki.
Kwa hiyo hata wenyewe wanashindwa kujua sasa ni Athumani Migela yupi sasa
Mimi nilipokuja kuwapata kule kupitia huyo dada, nilivyowauliza Asmani Migera, wakaniambia kwamba mbona huyo Asmani Migera unamzungumzia wewe kafa miaka 4 iliyopita.
iliyopita.
Nikamwambia hapana, babangu mimi kafa toka 94.
Aha, kwa hiyo sasa ukaanza kupata picha na wenyewe wakapata picha ya kwamba hata alikuwepo ndo. Sasa ilijulikanaje alikuwa nje, alizaa mtoto nje ya ndoa mwingine?
Hawakumtambua kule babangu mimi.
Hakumtambua, lakini kwa mujibu wa maelezo unasema alimzaa nje ya ndoa ila hakumtambulisha. Manake wanaweza wakawa wanajua kuna mtoto wa nje ya ndoa ila hajatambulishwa.
Hajatambulishwa na hawajui yuko wapi kwa sababu kule kaondoka muda sana. Miaka.
Lakini vipi babu, kwa maana ya baba wa baba, mza baba, yupo au hayupo?
Kwa tetesi nilizozipata nilivyosema yule kaka kafa.
Huyo babu, yani babu yako mza baba sasa.
Kafa. Amefariki.
Babu wadogo pengine?
Sijapata nani kujua.
Hakuna mtu yeyote anayeweza akawa analithibitisha hilo ili wewe ukatambulika sasa, kwa sababu huku umekataa na kule pia hautambuliki. Sasa unasimama wapi?
Kwa kweli hamna, kwa jinsi nilivyokuwa nawatafuta, laiti kama ningekujua huyu mtu yupo, ningekuwa nishafika Tabora.
Tuzungumze na familia ya kina Migela waliopo, una lipi la kuwaambia? Kwa sababu kama ulifanana na baba na baba pengine alifanana na babu huko, huenda kukawa kuna hata muonekano, kuna uwezekano wa vinasaba kwa maana ya DNA kama utaamua.
Kuna mtihani mkubwa sana.
Anasema hapo kwenye DNA sasa itakataa.
Pagumu hapo.
Itakataa kwa sababu wewe huku baba wa damu ni mwingine.
Pagumu hapo.
Huwa leo kweli kuna ugumu kweli.
Hapo pagumu. Hapo pagumu. So mimi mwenyewe sithibitishi. Ila uhalali upo hivyo. Pagumu.
Sawa, mimi nikushukuru, nikupe pole.
Asante.
Utakapofikiria vizuri utuambie juu ya safari ya kwenda kwa huyu baba wa damu, kama ataamua kufuata taratibu.
Sifikiri.
Unaweza usifikirie, lakini baadaye unaweza ukabadili mawazo.
Labda niwape mwongozo, niwaelekezeni mfike kwa ule baba.
Tuzungumze naye.
Mzungumze naye, atoe ukweli kutoka moyoni.
Sawa. Sawa.
Hapo sawa.
Akitoa ukweli unaweza ukamridhia.
Yani mimi hata kama akitoa ukweli, yani kumlizia mimi hapana. Ni babangu, nikimuona ni baba.
Labda
Shikamo baba, wajukuu zangu ni babu, ila sitaki ule ukaribu.
Kwa hiyo ni baba lakini ukaribu tu ndio umeukataa.
Sitaki tu ule ukaribu.
Pengine kuna vitu ungekuwa naye karibu angekuambia ungeweza kumuelewa.
Hapana. Hana cha yani sasa hivi sina cha kumuelewa. Kwa sababu yeye kashazeeka na mimi naenda kuzeeka tena. Sababu hata kama akiwa mzee ukisema nguvu zinaenda uzeeni mtoto akusaidie, mimi namsaidia nini sasa?
Rudi mpe ulisi, ulisi wa nini saa hizi hapa nilipo? Wanakwambia mti, yani kama ni mche utunze ukiwa mdogo. Kama hujautunza mdogo utakuwa mkubwa. Na ndio maana mahindi watu wanaanza kulima, kupanda, ndio maana wanavuna.
Ndio maana alikuwa anakuja shule anakupa hela.
Alikosea, alikuwa anataka shortcut. Akatu alikosea.
Sawa. Sawa, anaweza sasa hivi akatumia ile njia ambayo ilikuwa inafaa.
Hapana, kachelewa.
Sisi tunaamini anaweza akawa sawa. Sijui, lakini pengine wajomba wakija wakikushauri, wakizungumza na wewe vizuri, unaweza ukaelewa.
Kwa sasa hivi hapa nilipofikia, kwa sababu ni mtu mzima. Sina ushauri wa mjomba, sina ushauri wa nani, hakuna kitu nani. Lakini kwa jinsi mimi nilivyochukuliwa watoto hawa nimeachiwa na wasomesha, najua uchungu wake. Afu ndo walivyoachiwa mama yangu. Umeona eh?
Kumtambua, kupata heshima na baraka tu, sio lazima fedha wala urithi.
Hapana. Hapana.
Baraka za baba.
Hapana. Na hisi nitaleta vita. Nitaleta vita.
Kwa
Kuna wale Wasukuma wale waliokuwa wananitambua mimi ndugu yao. Hawakubali hata kidogo. Hawatakubali.
kazi kweli.
Wasukuma wapo. Yule mzee alikufa, ndugu wakubwa alikuwa wadamu hawana, ila kuna Wasukuma ambao mimi wananitambua kama mtoto wao. Kipindi hicho naenda, naomba 500 baba. Ah, mwanangu sina, lakini shilingi 20 hii. Leo anakuja kusikia jitu ile pale limekaa miaka yote, yule pale mtoto wake. Unafikiri inakuwaje?
Aya, sawa. Hapo tulikuwa tunazungumzia baba. Aya, huyu mume aliyekuwa mume wa ndoa ya Kikristo unamwambia nini?
Ah, namtakia maisha mema, pambane na maisha.
Wa sasa uliye naye kwenye ndoa?
Nampenda sana mume wangu.
Sawa, nikushukuru sana.
Aya, asante.
Nikushukuru sana mtazamaji na mwanafamilia wa Tiki TV. Hapo ndivyo ambavyo tunatamatisha mahojiano haya, lakini naamini kabisa yapo mengi ya kuyafuatilia au kuyajua ndani ya mkasa wa unaitwa nani?
Asha Asmani Migela.
Asha Athumani Migela, Mama Hawa na majina mengine, yule Mama Wini, na yule baba mwingine anaitwa nani aliyekataa ujauzito?
Mama Wini. Jackson Chalo.
Sawa. Tunayo mengi ya kuyajua na tutayajua. Tunaamini kwa uwezo wa Mungu akitujalia, tunaamini atatujalia, tutayajua. Sina la ziada, niwakumbushe tu mazuri tuyabebe, mabaya tuyabwage. Kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza, bofya subscribe kisha alama ya kengele tu familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Bye.